Mambo vipi? Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na link with Tause bwana, ilivyo ndo ilivyo. Mitikasi kama hiyo, ila kwamba kikubwa
Hey, kutana na Alizali kwenye Link with Show. Majanja ya kutosha na barisho lipi bro, bila filter hujafichwa made retirement ya mapro. Story news, my advice na michongo ndo ina flow. Tuna go with God, kila jema on point. Habari zaidi ya 100 na challenge hard and soft. Sem ni moja short and clear kwenye YouTube of course, double A jina la media, subscribe ufungwe dose. Jumamosi ndo siku 7 kamili net, shiriki hata usishuku, jifunze na kuconnect. Tuna link kwa mastori ya huzuni hadi vicheko, tuna link kwa mastori ya kujifunza leo kesho. Yes, join the team, link with shokali la pekee, subscribe hadi channel afu tupate on air. Mzuka mwingi kana sisi ujifunze usipotei, ilivyo ndo ilivyo, link with nisha declare.
Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na link with Tause bwana, ilivyo ndo ilivyo. Okay, kama kawa kama dawa, mimi nikwambie tu mshikaji wangu wa Link with bwana, karibu sana katika mchongo wa Powerful Story. Wenzako sisi kupiga mastori bwana ndo zetu. Na nikwambie tu mshikaji wangu in the building, guest mshikaji ambao tuko nao leo bwana, namzungumzia J Hunter all the way from Wana Man Gang Gang. Lakini kwamba kubwa katika yote bwana, tuko na mrembo wetu mwenyewe na sijui tumwekaje, lakini kwamba ni tototo inajitosheleza, au sio bwana? Mimi naitwa Aliz na Ali na hii ni iaamediatz, tunasemaga ndo mchongo au vipi bana? Mambo vipi wanangu?
Yo.
Poa poa.
Kama kawa bwana, mimi nimewatambulisha huenda katika utambulisho wangu bwana nitakuwa kama kuna vitu nimewanyima nyima nini vitu kama hivyo.
Oji.
Mjilimbwase wenyewe mjimalize yani. Tunaanza kwa lady, tunaanza kwa gentleman.
Hapo unaonaje hapo?
Ladies first.
Ladies first.
Yeah.
Yeah.
Okay, jamani mi naitwa Toto. Yaani so Toto Toto, naitwa Official Totomodo.
Si ndio?
Au sio? Yeah.
Yeah.
Ni mwanamuziki, ni mwanamitindo, ni makeup artist, vyote hivyo ni vya kwangu.
Vitu vingi sana tunafanya.
Yeah, mo mo mo.
Hii kubwa sana. Kwetu mwanangu zimekaaje?
Yeah.
Bana, mimi naitwa Hunter, natokea Wana Man Gang, lakini pia na vipaji vingi, ni presenter, naimba na design pia nachora, lakini pia stylist.
Si ndio?
Lakini pia ni manager, naweza nikamanage msanii, naweza nikamanage leo Toto, kesho akawa
Yeah.
Ha!
Si ndio bwana?
yeah, ni professional, yeah.
Oh, wewe umenishukia.
Yeah.
Oh, ha.
Ushapata mchongo hapa hapa.
Yeah.
Chongo hapo wa kwanza.
Bwana, mimi nasema kwamba washikaji wananifahamu, ila kwamba kubwa katika yote bwana, wana wanasema kwamba muoshwa huoshwa. Hunter bwana ni presenter, lakini leo bwana tunamuoji, sisi tunapiga mastori, mimi sijui zimekaaje.
Anaosha.
Hivi mzee Hunter, wewe ambavyo ukiamkaga ile asubuhi, si ndio bwana?
Yeah.
Page gani au sio page, social media ipi umeona bwana ambayo mara zote unapenda kuanza nayo?
Mimi napenda kuanza Instagram.
Instagram. Nini ambacho unakifuataga sana pale kati?
Yeah. Instagram mimi napaitaga ni kama nyumbani. Yaani ni kama mtaa, sio nyumbani, mtaa.
Yeah.
Kwa sababu Instagram chochote ambacho unakitaka wewe utakipata. Ukitaka kujua labda niko Arusha da leo pameamkaje, panaendeleaje, unapata Instagram.
Yeah. Yeah.
Ukitaka kujua wapi utapata supu nzuri, unaweza ukapata Instagram.
Ndio.
Ukitaka kujua wapi utapata mtoto mzuri, unaweza kumpata Instagram.
Huko huko babu
Yeah, kila kitu. Kwa hiyo mimi napenda sana Insta kuliko mitandao mingine.
Mambo yako.
Yeah.
Yeah.
Tototo.
Yeah.
Tototo bwana, mimi natamani kujua kitu kimoja kutoka kwako bwana. Wanasemaga ladies, sijui ni lady peke yake au mpaka pia washikaji, ni ile wewe ambavyo kuna zile ngoma ambazo watu wanazitumiaga au wanapendaga kutumia wewe ambavyo wakiwa wanataka kulala.
Eh.
Tototo, ya ngoma gani ambazo anapenda sana kusikiliza tonight?
Ah, mi napenda ngoma za kibad bitch.
Bad bitch.
Yeah.
Oh yeah. Zipoje?
Yeah.
Right.
Napenda kwa sababu yani zinaniamsha yani. Eh.
Na usingizi unakuja kiroho safi.
Yaani kiroho safi kwa sababu ninakuwa na feel, yani na feel tofauti nikiwa kwenye mambo yangu eh. Yeah. Sasa silale mwenyewe, kwani nilale mwenyewe?
Inakuwa safi.
Sasa kwa nini bad bitch na sio labda good girl?
Ah, no. Good girl nini? Good girl nini Hunter jamani?
Yaani kwa nini umechagua bad bitch?
Why? Hata mimi nauliza hivyo hivyo.
Mimi napendaga za kibad bitch zinaniamshaga.
Ah, because I'm a bad bitch.
Ah, bwana.
Yes.
Hii imekaa.
Yeah.
Mimi sina hata cha kuongeza.
Bwana sawa. Sasa hivi katika unajua sasa hivi bwana kitu ambacho kinaendelea sana au washikaji ambao wanazungumzwa sana, washikaji ambao wameiteka hii dunia yenyewe, hatuwezi kuacha hawa wanetu Gen Z.
Mm.
Umeona bwana, Gen Z bwana ni generation ambayo inafanya vitu vingi sana. Umeona bwana.
Mm.
Toto, wewe binafsi umeona bwana, ukiambiwa utaje sifa tatu za hawa washikaji ambao wanaitwa Gen Z, Wewe ungeanza na ipi?
Mm. Eh. Kwanza wanajiamulia yani vitu vyao.
Wao wenyewe.
Yani sio kama zamani mtu lakini yani wanajiamulia.
Yeah.
Hicho ni cha kwanza. Alafu cha pili bwana, tunajiachia sana.
Sana. Ndio vitu vyetu hivyo.
Alafu cha tatu, hatujisahau.
Najisahau yani kiufupi au vipi?
Yaani kwa nini ujisahau?
Si ndio kujiachia?
Ndio kujiachia. Ukisema kwamba kujiachia, sio kwamba umejisahau. Kujisahau ni unasahau maisha. Yaani unasahau plani zako. Lakini hizi tunajiachia, yani kujiachia kwenye kula, kwenye kuvaa, kwenye kuongea, vitu kama hivyo.
Kote kote.
Yeah.
Sisi tunamaliza.
Safi.
Yes.
Tupe cha tatu sasa.
Cha tatu bana, kwenye mahusiano, mapenzi.
Ndio.
Tunajua mapenzi.
Jinsia wenyewe hao.
Yes, yani tunajua, Tunavuruga mabraza lakini sio sana. Wanavuruga sio mimi. Yeah, wanavuruga.
Ile tu mbona kama ndio likaa fresh. Tunavuruga mbona ndio likaa fresh. Alafu nasema wa tena.
Kweli. Lakini mimi sidhani kama nimo, ila nimo.
Upo?
Tuna.
Sawa, mzee Anta mwenyewe tunamsikia bwana.
Yeah.
Mimi nimemsikia. Yeah.
Katika engo ya mapenzi anasema Gen Z bwana wanavuruga wale washikaji ambao ni watu wazima, sio tuwaite wa baba.
Wababa yani. Yani ameshinda tu kusema kwamba wanapendaga wababa.
Hatupendi no.
Ndio maana umesema kuna kizazi chenu nyinyi mmechagua kukivuruga.
Hata jamani.
Hicho kizazi ni cha baba zenu.
Hapana. Kwa hiyo nataka kusema sisi tunapenda wa baba.
Ndio hivyo, ndio maana wewe mwenyewe mwakilisha umesema kwamba mnapendaga kuvuruga kizazi ya stage fulani vya juu ya juu yenu.
Vitu fulani hivi.
Kwani nyinyi hatuwavurugi? Wewe unatoka na mtoto wa mwaka gani? Wa 2000 au?
Bado hatujafikia stage ya kusema natoka na mtoto wa 2000 au 1997.
Sawa.
Tutaifikia. Na sisi pia tuna sekta yetu.
Okay. But mimi sipendi wa baba.
Hawa na baba, baadhi yao vijana wa hovyo wana vishangazi.
Na sisi tuna engo zetu.
Sio wote.
Si ndio?
Lakini hao huwaga hawachagui sasa. Yaani hao huwezi kujua ni Ashura au ni Asha, ndo labda Asha anatoka na mbaba huyu apendi wa baba, lakini hao siku hizi kila mtu yani imekuwa kama fashion yani kila mtu ana mbaba wake.
Walete. Lazima awe na mbaba.
Ila sisi sio kila mtu anapenda kutoka na mama zao, mama
Baba wangu.
Si ndio?
zetu.
Sawa.
Kwa upande wa wanaume sio kila mtu anapenda kutoka na mtu ambaye amemzidi umri. Kwa sababu pia tuna angalii sisi tuna
No. No, yani kwa nini tuambie tuangalie, yani why?
Hivi.
yani popote kambi ana mvi ana fresh.
Si ndio? Hivi Anta mzee wangu, tukiangalia washikaji ambao sasa ndo hawa Gen Z sasa, ndo sisi sasa. Hivi kwa mtazamo wako kitu gani ambacho Gen Z bwana kikosekana kama life haliendi hivi, kama mazingira yanakuwa ni kipengele hivi?
Kwa sisi kitu ambacho kikikosekana kama maisha yatastaki kidogo, naweza nikasema ni entertainment.
Entertainment, burudani.
Yeah. Yeah.
Tototo alituambia ndio kwamba Gen Z bwana masuala mazima ya kuvibe bwana ndio vitu vyao.
Kabisa.
Kwa nini burudani sasa?
Na kwenye burudani unajua hapo hatuongelee muziki peke yake.
Yeah.
Kuvaa pia ni burudani, umeona eh? Hii kuzurura makundi makundi pia ni burudani. Kwa hiyo wenyewe wamechagua maisha yao ambao naweza nikasema ni Gen Z ni watu ambao wanafuata sana mkumbo.
Yeah.
Ni wachache sana ambao wanakuwa na msimamo ama wanaweza kuwa na akili ambayo inaweza ikawa tofauti na unaweza ukaweka pembeni na Gen Z. Umeona eh?
Yeah.
Kwa sababu anaweza akawa labda tuseme kwa mfano anaiti mtu fulani Tanzania.
Yeah.
Sawa, sio msanii au sio nani, katokea tu, lakini inaweza ikawa ameiti kwa pointi ambazo sizo.
Yeah.
Ila Gen Z wenyewe hawajuagi, wako kama nyumbu wanaangukaga wote yani yani huko huko yani tunakoenda ndo huko.
Wanaso si ndio huko huko yani.
Sasa hivi ana trend si bonge la dada. Hatujui alitendi kwa mazuri au kwa mabaya. Alichokifanya pale vile viuno ni vizuri, vinafundisha ama vifundishi.
Yeah.
Ila kila mtu sasa hivi kwenye simu yake ukipita utakuta ka save video yake, amelike.
Kabisa.
Unaona mimi washikaji zangu wote kila nikipita kwa bonge la dada nakuta amelike.
Vitu vimeumana.
Sasa hapo huwezi kujua kalike kwa mazuri au kwa kipira walichokipenda wenyewe Gen Z kwa wadada na wakaka, maana siku hizi wadada nao wana mademu zao unajua eh? Kile kiuno.
Si ndio?
Yeah.
Hivi sasa tukimzungumzia yule Gen Z, ile bonge la dada.
Wacha.
Hivi Tototo tuambie, wewe unafikiri pale washikaji watakuwa wameelewa nini? Ngoma, yani kwa nini yule ka trend? Kipi ambacho kimemfanya yani?
Wamemuelewa kwamba yule wakimchukua akamuingiza kitandani ni balaa. Mimi naona tu ni hicho. Yaani hicho tu ndo walichokielewa.
Wazo lake kama mimi.
Unadhani nini hapo? Kiuno mwanama huyo.
Bonge la dada wanamuita, Si ndio?
Na ni dada kweli. Yeah.
Alafu kwamba kuna zile mambo kwamba sasa hivi bwana Gen Z ni watu ambao hawawezagi kukaa mbali na simu kabisa. Yaani kwamba mara zote yani washikaji ambao wako humu tu.
Kabisa, yeah.
Unajua hapo?
Yaani bora umuibie, naweza nikasema umuibie labda hata mtoto wake pembeni kwa kimbia naye, lakini sio chaja ya simu. Yeah.
Kwa sasa Gen Z katika hii tabia ambayo ipo ni tuseme kwamba ni maisha ambayo yani kwamba wamekuwa addicted na simu sana, au mfumo wa kimaisha ndo unatulazimu sisi tuwe na simu sana.
Hapana, yani kwani watu wote?
Watu wote. Mimi sidhani.
Kwa upande wangu mimi sio sana.
Sorry, unaweza kukaa muda gani bila simu yako?
Hata mwaka. Ya ambayo sio ya smartphone, lakini ya kawaida hivi naweza nikakaa nayo hata mwaka kama ni sija, yani kuna muda tu sijisikii kutumia simu.
Yaani mimi sijaelewa.
Yaani mimi mwenyewe kama kaniache hivi ukuta.
Hata mimi sijaelewa.
Yeah, yani ndio mimi ni mtu wa mitandaoni sana.
Sijakusikia. Yeah.
Lakini yani nina uwezo kukaa yani bila simu ile, kukaa bila simu na uwezo. Yaani mimi ndo kwanza nawasikia mnasema hivyo hamna watu, lakini mimi nina uwezo huo.
Wanasemaga wadada bwana ndio watu ambao mara zote wana simu zao bwana. Yaani kwamba haiwezi kupita dakika 10 dakika ngapi bwana mdada hajashika simu yake.
Sasa nikwambia mimi sina simu hapa.
Hii tunaikaje mzee wangu?
Inaweza ikawa unajua anapokuambia hana simu hapa huenda wanatumia simu moja, umeona eh?
Yeah.
Sasa leo katoka nayo mwingine, kesho ndo utamkuta nayo huyo anayo. Kwa hiyo hapo mzee wangu asija akakudanganya kwamba eti mimi situmii simu hapa,
Simu zipo.
Sawa, sawa Anta.
sina simu. Simu anayo bwana wake anayemjua yeye, ambaye mimi simjui.
Who is bwana? Who is bwana? Anta.
Wanashikiana simu. Wanatumia simu hii.
Ndio washikaji ambao bwana na masuala ya password nini
Penzi ni la moto baba. Kabisa.
Bwana.
inakuwa kiroho safi.
Password wanashare na simu wanatumia moja.
Alright, bwana.
Kabisa.
Bwana hiyo ndo mbaya sasa.
Bwana.
Mbona kama namna gani hivi? Mbona kama nataka upinge hivi? Sema tototo bwana kutuambia simu bwana, simu mwaka mzima. Hii inawezekana.
Nilishakaa hivyo. Shaka.
Mwaka.
Yeah.
Huenda kuna vitu vingine anatumia tofauti na naweza nikasema yeah, tofauti na simu.
Na simu. Yes. Yeah.
Kwa sababu mimi naamini kwa upande wa vijana ambao wamepita pita kugusagusa vitu fulani, vile vitu ukitumia sometimes unaweza ukaona maisha ni fresh bila kufanya chochote. Unaweza ukawa tu umelala siku nzima, kinakuaminishaga hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo Toto labda atuambie anatumia nini ambacho kinamfanya yeye aone simu haina maana.
Yeah. Hiyo ni siri yangu, hiyo ni siri
Toto, tuambie.
Lakini kipo, si ndio?
yangu. Kipo ya.
Yeah.
Yes.
Ambacho mara zote ndo inakuwa safi safi.
Yeah.
Sawa, sasa mimi nataka nikitambue kitu kimoja. Sisi Gen Z mara nyingi katika mifumo yetu ya kimaisha au wewe ambapo tunaishi, tunajifunza sana mitandaoni, huu mtandao wa kijamii, au kuna shule ambayo inatufanya sisi tuishi katika yale mazingira sisi au zinakujaga kujaga tu automatically yale maisha yetu.
Sure.
Mimi naona ni mitandaoni sana sana.
Ni mitandao.
Yeah.
Kitu gani ambacho ulijifunza mtandaoni?
Makeup.
Makeup.
Yes, kwa sababu nilikuwa nafanya makeup kawaida, lakini nikaanza kujifunza mtandaoni mwenyewe tu na vifaa vyangu kavinunua kuone nikazidi kuwa na nikazidi kuwa professional zaidi.
Wewe unaaminia sana mitandao.
Yeah. Sio kwamba naaminia sana, ila kile hitaji ambalo nilikuwa nalitaka nilipata mtandaoni.
Si ndio?
Yes.
Kwa mimi mitandao hapana. Kwa sababu gani? Mtandao umefanya kwa sisi hapa hivi tukakimbia tamaduni za Mwafrika, tunaishi kama mzungu. Yaani tunaishi sasa hivi Bongo mtu anaishi kama mzungu kila kitu.
Kabisa, yeah.
Umeona?
Yeah, ni kweli.
Kila kitu ni copy, yani kuanzia lifestyle, vyakula na anavyoishi yeye. Kama hivyo anakuambia mimi nimechagua nikasoma si darasa la makeup na nini. Unaona hiyo makeup yenyewe kupaka anataka kuwa kama mzungu, si unaona? Kwa mimi ni mtu ambaye pia siabuduki sana mitandao, ama naweza nikasema sio kwamba mtandao unaweza ukaendesha maisha ya mtu yakaenda kila kitu, si unaona?
Si ndio? Maisha yako. Ndio.
Lakini hao baadhi ya watu unawapata nje ya majiji kadhaa tu kama matatu tu ambao hawaamini kwamba anaweza kafanikiwa bila mtandao.
Hayaendeshi.
Si ndio?
Ila wapo ambao kama Arusha naweza nikasema asilimia vijana kama naweza nikasema asilimia 20 wanaamini kufanikiwa bila mtandao.
Au kama
Yeah.
Yaani wanacheza na fursa wengi.
Yeah, kweli.
Lakini ukienda kama Dar es Salaam, Sinza pale utamwambia nani ambaye anaamini kufanikiwa bila mtandao?
Ngumu.
Hamna.
Ukadondoka tu Sinza, nani ambaye haamini mtandao?
Kila mtu anazo TikTok zake ni nini ya
Kila mtu anaishi mzungu yani.
Yeah.
kweli.
Kila mtu anaishi mzungu, yani kwa nje ni mweusi lakini roho yake ni mzungu. Kila kitu anachokifanya kuanzia content za Bongo,
Kwa hiyo tu ndio inakuuma.
Yeah.
mtu anamkopi mzungu kama ilivyo yani. Ipo siku tu unaweza ukaona clip kali imetrendi, afu ipo siku utakutaga mzungu, umeikutaga tu kwa mzungu.
Imeshafanyikaga hapo.
Kwa hiyo mbongo yeye anatumia mtandao kukopi kila kitu, afu anawafanya wale ambao ni wavivu wa kufuatilia vitu kuamini kwamba hicho kitu ni cha kwake, mpaka tuzo anachukua.
Yeah. Yeah.
Mtu anakuambia video bora ya mwaka, lakini ipo siku utakutana na video ile ile. Yaani ipogo tu, mtu kakopi tu,
Huko mbele.
Thank you.
afu kala zake tuzo fresh. Yaani anaaminika kwamba Bongo ndo namba moja kuanzia content, kuanzia maisha, kuanzia muziki, kila kitu.
Si ndio? Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mimi siamini pia kwenye mtandao kwa ajili ama kuweza tu kusaidia watu kufunguka zaidi. Mimi siamini.
E bwana, sawa, wewe mshikaji wetu wa Gen Z bwana, kama unatusikia, kama unatuview nini, kiroho safi. Sisi tunaendelea kupiga mastori na mchongo ambao unafuata sasa hivi bwana ni segment yetu ambayo mara nyingi bwana inakuwa na katika moja na mbili bwana, vitu vinakuwa ni vingi. Sasa kitu ambacho kinafuata wanangu bwana ni segment yetu ya love status. Love status ni kwamba hivi box ambayo tuko navyo mbele bwana, hiki kibox cha kwanza ni yule mshikaji ambaye atajijua yeye mwenyewe sasa kama yuko in love bwana, atakuwa na kibox chake hapo.
Yeah.
Lakini kile pale hivi ni wale washikaji ambao wako single. Toto mbona kama anasmile. Sawa, lakini chakula bwana ni kile ambacho cha washikaji ambao wao wenyewe bwana wakogo tu niko single, hapana, ni naye ndio, yani hawaelekagi yani.
Haeleweki. Yeah.
Umeona bwana?
Yeah.
Tulianza na lady, tuanze na lady tena au tukae kwako hapo mzee?
Anza naye tu.
Hapo Anta utaanza.
Kwa hiyo hapo inabidi nichukue kibox changu nikae nacho.
Yaani inabidi
Yani wewe niambie kipi hii katika hivi box hivi, ukifungua hivi kuna question kwa hiki hapo hiki.
Mimi naomba hichi. Naomba hichi.
Tuambie hiki ni cha kipi hiko?
Hiki cha single hichi.
Sasa na mimi mbona anakitaka hicho hicho?
Hapana.
Kwa hiyo wote mko single yani.
Hiki cha single. Mimi nakitaka hichi.
Hasa kama na mimi mbona nakitaka hicho hicho.
Mimi naanza nacho, si umechagua nianze.
Sawa, anza nacho mwanangu, fungua hapo kuna question utatujibia humu ndani.
Sawa.
Ukifungua hivi kuna maswali select moja utatusomea kwa sauti alafu
Maswali aliandika nani?
aliandika upunguzo wa moto.
Manake nimefika Toto alishafika yeye.
Si ndio?
Ehe.
Tusomee swali letu.
Swali limeandikwa ukisikia neno love, chap chap akili yako inawaza nini?
Wewe mshikaji ulikuwa single.
Yeah, mimi akili yangu mimi nawaza nikisikia neno love ni uongo tu. Ni neno fulani ambalo limekaa kiuongo sana. Yaani neno fulani ambalo yani lingetafutiwa hata maana nyingine ambayo inaweza katafsiri baadhi ya vitu ambavyo tunaviamini sisi, kwa sababu love ni uongo, neno fulani la uongo.
Si ndio? Ushakutana nazo nini?
Na love si iko kwenye mapenzi na maisha ya kawaida.
Yeah.
Lakini kote imeshindwa kusimama kuiwakilisha kwamba hili neno alilolitungaga ile ama alilobuni aligunduaga kwamba hili neno linaashiria upendo. Yaani kupendana kirafiki, kindugu au kini, lakini nowadays bro, waenda kwenye familia wanaopatana ni wawili tu.
Yeah, kweli.
Na mama ana watoto 10. Alafu kwenye mahusiano pia unaweza ukagua nyumba za wapangaji kama rumu 100 ambazo ziko sehemu moja, ukakuta ambao wanaishi kwa upendo ule ambao unawakilisha hili neno wako wawili pia. Wale 98 wote.
Sahihi. Ikawa noma.
Yaani sio love ya kweli, aidha kila mtu anachiti ama kila mtu jana labda wamepigana, wamegombana, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo neno ni neno fulani ambalo linawakilisha uongo uongo. Yeah.
Mbona sawa.
Yeah.
Kama Toto ulisema wewe kibox chako ni hicho hicho au kuna chingine?
Yaani anapoongea maneno ni point, sasa nikikumbuka nichukue chala.
Tuambie wewe, yani wewe status yako unaijua wewe mwenyewe.
Ngoja tu.
Wewe uko in love, eh? Sawa basi Anta, ukikisogeza kwa kibox mbele hapo hivi inakuwa safi.
Anaogopa.
Tuselektie swali ambalo lipo humo ndani alafu tujue zimekaaje. Oh yeah. Toto is talking. Tusomee.
Tuondoke. Ya tatu liruka.
Tuondoke. Anavyolisoma kwa
Kama ana zoom sana utalitoboa hilo.
Yes. Toto imekaaje?
Sielewa hili swali mimi.
Iliandikwa Kiarabu ama Kiswahili?
Tulione, tulione.
Lugha gani imetumika?
Hivi mnaweza mkanisomea nyie?
Lugha gani imetumika?
Anta atakusaidia kuisoma hapo yeye mwenyewe.
Hebu Anta nisaidie, labda utanielewesha. Yaani sijaelewa hili
Anta
Kama ni
swali.
mueleweshe.
Kiswahili kitaeleweka, lakini
Yaani ni Kiswahili ndio, lakini sijaelewa.
Uniqueness ya ex ya uliyekuwa naye ex wako
Yeah.
au inamaanisha nini?
Ni view vizuri mimi mwenyewe.
Hebu mwenyewe hivi aniambie ili
Kwa nini kama
Au kuna typing error zimefanyika hapa.
nielewe.
Sawa. Swali sasa umechagua, mimi nakusomea, si ndio bwana?
alafu mtafsirie pia kwa Kiswahili.
Nimtafsirie kwa Kiswahili.
Yeah.
Anasema uniqueness.
Yeah.
Umeona bwana, ya uliokuwa naye na ex wako.
Uniqueness.
Yaani tunataka uniqueness ya mshikaji ambaye ndo mmiliki halali. Umeona bwana, yule mshikaji ambaye moyo wako umempa kibali, uniqueness yake ni ipi na yule ambaye mwanetu ambaye sasa hivi bwana anaitwa ex.
Kwanza
Tuambie bwana, tujue mshikaji wetu.
hapo ungemwambia ex wa mwaka gani? Manake ameshindwa kujibu.
Ex wa mwaka gani ndio?
Huyu ex wa karibuni huyu.
Manake anaonekana na ex wengi.
Ndio hivyo nimeachika. So ex wangu ana wivu sana.
Tuambie uniqueness ya mshikaji sasa, yani ule unini utofauti ule, tuite utofauti. Yani mshikaji ambaye sasa hivi yupo na yule ambaye amepita. Huyu wa sasa hivi tofauti yake na wa nyuma ni ipi?
Okay, hapo basi mimi inabidi ni huyu wa sasa hivi huyu.
Huyu wa sasa hivi
Oh, yule wa kwanza bwana
Alikosea kiboksi.
ni mbabe sana.
mbabe sana.
Huyu wa pili wivu, lakini ana mapenzi jamani.
Bwana, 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 bwana.
Nimeachika. Yaani ukiongea unanichanganya, lakini ana mapenzi, lakini Unajua sijai kupata mpenzi ananibembeleza.
Namna gani?
Ka kijana ananibembeleza sijai kupata. Yaani ndo sasa hivi kwanza nimempata, afu sasa nampata afu namkosea.
Kwa sasa hivi.
Kwa hiyo hata anavyonionyesha ile love hamna. Kama anajiona yani.
Love hakuna.
Kwa hiyo ile Hunter pale ilikuwa ni kipengele.
Yaani hata yani mimi naona ni fact sana ameongea.
Unaona kama ni uongo aliosema.
Hajasema uongo.
Yeah.
Yaani amesema true. Yes.
Sawa, na mimi basi ningependa ni select ya kwangu.
Yeah, hebu select hicho.
Mimi ya mbele bwana, mimi sinaga mambo mengi, si ndio bwana? Au nisogee kule kwa mwanangu kule.
Na humo humo ishi baba, unakoamini wewe.
Huku bwana huku. Hiki sijui kinasemaje.
Kumbuka mimi nilichagua cha single, wote walichagua cha love, wote wako kwenye mahusiano. Yeah.
Sisi.
Yeah.
Sawa, Hiki bwana cha kwangu mimi kinaniambia kwamba kwa mara ya kwanza unakutana naye, nini kilikuvutia zaidi?
Mahusiano.
Oya, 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 oya.
Leo nataka nijue wanaume wanavutiwa gani nini.
Aviola.
Bonge la dada au vipi?
Mimi niwaambie tu wanangu kwamba si ndio bwana?
Twende kazi.
Mimi niwaambie kitu kimoja kwamba yule ambaye niko naye bwana kwa mara ya kwanza, kitu ambacho kimenivutia bwana, kwanza mimi niwaambie nilikutana naye club.
Yeah.
Umeona bwana. Kwa hiyo muni nikawa nimepoa, alafu nikamkuta mbona kama anazikwenda sana. Sijui ngoma gani nilikuwa napigwa enzi hizo. Mtoto akawa nikaona unajua kiufupi bwana ndio kitu ambacho mimi kinivutia bwana.
Kazama bwana.
Uno.
Kwa hiyo basi wewe unavutiwa na mauno.
Ulipenda.
Masala fulani hivi ya.
Wanawake mmesikia mwaka mzuri huyu. Viuno tu.
Si ndio bwana?
Kazi kwetu.
Yale mambo ambayo anafanya Viola bwana ndio kitu ambacho mimi bwana nikionaga hivi, nakuwaga nisiwezage kujivunga ni kiufupi.
Safi safi.
Si ndio bwana?
Kwa hiyo unaona unampa? Unampa?
Nampa nini?
Unampa?
Nini ambacho nataka kuzungumzia yani?
Pesa. Ampa pesa au?
Basi sasa.
Au zimekaaje? Bwana mimi niwaambie kitu kimoja wanangu. Washikaji ambao wanaitwa Gen Z. Ndio sisi sasa.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu ambacho kinazungumzika sana kwamba Gen Z bwana ni washikaji ambao wamekuja au wapo kuharibu tamaduni zetu za Kitanzania, tuseme za Kiafrika.
For sure.
Umeona bwana, ni wana ambao wanabonga katika issue kama hiyo.
Wana fulani ambao amepagaa.
Yeah. Toto, hii unaizungumzaje? Gen Z kweli hawalindi au hatulindi zile tamaduni zetu za Kiafrika, tupo kwa ajili ya kuharibu au zimekaaje?
Yeah, hatulindi ni kusema ukweli, yani nikiwa muwazi kweli hatulindi.
Yeah.
Yeah, lakini sasa yani mimi nilikuwa nataka swali moja tu niwaulize. Yani hatulindi yani kivipi? Kimavazi? Maana mtu unaweza kavaa ukaonekana na wewe uvae maadili. Sasa zamani walikuwa wanavaaje? Walikuwa wanavaa yani kujistiri au ilikuwaje?
Wewe mara mwisho kuvaa rubega ni lini?
Au zilikuwa vipi?
Rubega. Sasa rubega mimi sio utamaduni wangu, mimi sio Mmasai.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mpare. Nimemix na Mkuria.
Wapare wanavaa nini? Ngozi au wanavaa nini? Vazi lao la tamaduni ni lipi?
Hawana, mimi nadhani.
Basi ungekula ile rubega, maanake rubega ndio vazi la Mwafrika.
Kwa sasa mimi nitembee nivae rubega?
Au ngozi. Au ngozi, maana kwambia mwisho, yani tunaweza kusema siku ya mwisho wewe kuwakilisha tamaduni yako kimavazi ni lini? Hakuna, kwa sababu hapa wewe sio wewe, huyu ni Rihanna huyu. Yaani huyu sio wewe.
No.
Huyu sio yeye kweli.
Huyu ni Rihanna.
Kweli bwana, huyu sio bongo huyu.
Yaani huyu sio wabongo, yaani kila kitu hapo ulichovaa hapo ni copy, nywele sio ya kwako.
Kwa hiyo ni lakini kuna mavazi mimi nilikuwa na nimemaanisha hivi Hunter. Yaani kwa mfano naweza nikashona kitenge.
Yeah.
Kitenge samba si culture yetu ndio.
Ndio Mwafrika huyu.
Sasa nikashona kitenge lakini nikashona labda kitopu na kibwanga.
Sasa kwa nini sasa?
Yaani hiyo inakuwa sio maadili tena au inakuwepoje?
Sio maadili, sio maadili.
Kwa hiyo nivae kanzu eh.
Yaani shona kigauni fulani hivi kimefika mpaka chini huku kikupendeze kama
Sasa mimi nakuuliza, wewe uko tayari mwanamke wako awe anavaa hizo unavyosema?
ndio maana sina mpenzi mpaka sasa hivi kwa sababu bado sijaona zile vitu ambavyo nataka.
Basi ndo maana mimi
Labda bibi, labda
Hata yuko single
nimeachika Hunter.
nikienda kijijini kwa bibi huenda nitapata.
bwana, hata yuko single, usimwambie mambo kwamba
Yeah.
Basi ndo maana mimi nimeachika Hunter.
si mpenzi wako.
Kabisa.
Yeah.
Kwa sababu hizo mambo.
Ulikuwa unavaa kistaarabu.
Oh my God. Basi itabidi nianze kuvaa nguo ndefu kuanzia leo kumbe.
Yategemea huenda wako anapenda kuona unashare wenzake
Yeah, kweli,
Hakuna mwanaume
kitovu.
sahihi.
anayependa hivyo mimi naamini.
Kuona haya mavazi ungevalia ndani, alafu ndani
Yes. Afu Hunter niache. Wewe ulitaka nitoke na rubega la Kimasai nije hapa.
Kacha kacha nini vishanga shanga vile.
Eh?
Alafu shanga hawavagi shingoni siku hizi, wanavaa wapi wenyewe?
Hawavai siku hizi, wanavaa na kujua wao.
Wao wenyewe wanapoja ndo wanavaa huko huko.
Wakati zamani sikuonaga bibi yangu anavaa shanga wanakovalia.
Sasa hivi hatuna wanaume. Sasa hivi nikivaa hivyo unakuwa unanipa shilingi ngapi?
Ndio sasa nakupa shilingi ngapi? Wewe unakaa nyumbani, mimi naenda kufanya kazi.
Nakaaje nyumbani? Alafu unaenda kutafuta watu wapi?
Wewe unalima, nanunua shamba kubwa.
Lazima unaenda tena nyinyi mlivyo sasa hivi, lazima ukatafute vingine ambavyo Nimeshiba kwa sababu hata mimi sijui kumuona yoyote wa kuko wa pembeni amevaa rubega, unanidanganya.
Yaani unavyoongea kama mimi ndio ex wako yani.
Unanidanganya. Mimi sijaongea.
Mtaje ex wako jina hapo afu mwambie.
Simtaji.
Sasa je, au nimtaje?
Lakini umtaje. Hata nisamee kwa hilo.
Hivi kitu ambacho natamani nikijua sana.
Mtaja.
Tena hususani kwako mzee Hunter.
Yeah.
Unasema kwamba nowadays bwana Gen Z wameacha kutafuta pesa, wanatafuta sana umaarufu.
Kabisa.
Zikoje hizi?
Yaani kwanza unajua niliendaga wiki iliyopita nilienda UDSM. Chuo kile cha UDSM kuna issue tulikuwa tunafanya pale. Tulikuwa na shifani tunafuatilia. Nikagundua kwamba karibia nusu ya chuo chote wote wanataka kuwa madansa.
Wote.
Manake nilienda na dogo noma na madogo madogo wengine, lakini wewe kuona kila mtu anawafuata, naomba nataka kujiunga na Mani, nataka kujiunga na. Sasa leo ukienda na fomu pale ukatangaza nataka kuwasaini wote hawa ambao wote wana vipaji. It means kwamba chuo kizima watakuja. Mtoto anaaga nyumbani anaenda kusomea uafisa kilimo, lakini amefika amekuta mwenzake anafanya kitu kingine,
Anakuwa pale kati.
Nataka awe dance.
anabadilisha, anaanza kuwa labda ni dansa, anaimba imba chuoni nini.
Yeah.
Kaona fulani anaimba anaimba imba tena, hasa wanatoka mkoani kwenda kusoma da.
Yeah.
Yaani unaaga unaenda kusomea labda ni walimu, ukifika baada ya mwaka unaongea na mtoto wako akwambia mimi siku hizi mimi ni dansa mama.
Mama siku hizi mimi navunja.
Na dance navunja.
Nimetoa hela.
Kwa hiyo siku hizi wengi sana wanapenda umaarufu, hasa baada ya TikTok kuanza kushika moto.
Nini ambacho kinapelekea yani kuwa hivi kwamba tunaacha kutafuta hela ulimbukeni?
Ulimbukeni. Yani wanaiga, yani wanaamini pia kwenye umaarufu ndo kuna hela, kumbe kwenye umaarufu ndo kuna mzigo mmoja wa hatari sana.
Yeah.
Ngumu sana.
Kweli.
Kwa sababu ukipata umaarufu afu ukawa una pesa, lazima utakula madawa ya kulevya, so unakuwa kichwa kinakuuma. Wewe una hela kila siku ya kumaintain, kupanda labda Uber, kutembea kwa mguu hapa mpaka pale wakikuita yule watatu pressure, au utembee basi umefunika uso kama wewe ni mkimbizi wakati
Yeah. Upo kibongo bongo hapa hapa.
uko bongo kwenye nchi yako. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kujifunza na
Yeah.
Yeah.
vijana pia jamani wanaotoka mikoani kwenda kusoma majiji makubwa makubwa. Inabidi waangalie sana.
Inabidi uzingatie sana.
Watulie.
Yani mtu anafika labda form 4 amefaulu vizuri kwenda form 6, mimi sitaki naenda chuo. Kwa sababu anajua akifika chuo ataonyesha kipaji chake labda cha kuiga, ajui kuimba atajifanya anajua kuimba, ajui kuvaa atajifanya ni Mnyamuzi anajua kuvaa, macheni kibao. Ajui kudansi atajifanya anajifunza kudansi ili mradi na awe maarufu. Umeona zile? Kwa hizo zimepoteza watu wengi sana future zao, lakini pia mwenendo wa maisha pia.
Kabisa kabisa. Hii kubwa sana. Natamani kujua kwa Toto kwamba nini ambacho kianze, tuanze katika umaarufu au tuna believe wapi? Tuna believe katika tuambie hapa nini ambacho kianze, tuanze katika umaarufu ndo pesa ije au ije pesa alafu tutafute umaarufu?
I say ije kwanza pesa.
Ije kwanza pesa.
Yeah, yani tutafute. Mimi napenda hela vibaya mno.
Mungu wangu.
Yani lazima afu tena napenda hela yangu, sio hela ya kuongwa no, ya kufanya kazi yangu, nikapiga mashavu yangu napenda.
Mungu wangu bare.
Kwa hiyo mimi nashauri kwanza tutafute pesa. Alafu siku hizo wanawake tunatafuta pesa kuliko hata wanaume.
Wanawake hao.
Kwa njia
Ndio.
Wanatafuta pesa kwa njia ipi?
ipi? Kwa njia ipi ambayo mnatafuta?
Ndio.
Mjibu swali la mshikaji, kwa njia ipi?
Sio kwa njia ya kazi zetu.
Ipi?
Kama unapambana lazima upate.
Wapo kweli wanaotafuta hela kuliko sisi, kwa sababu njia zao hatuwezi kuzitumia sisi kutafuta hela.
Ndio.
Kuna wachache walioamua kuzitumia pia hizo njia kutafuta hela wakaumia,
Kwa siku hizi wanaume wengi hawafanyi kazi.
Ndio.
Tuseme ukweli.
wakabadilika kabisa, wamekuwa kama wao kina dada sasa.
Wao wenyewe.
Hawafanyi kazi.
Sasa kuna njia zao wanafanya kweli, kwa sababu wao ukiniambia labda anakaa eneo fulani usiku wa manane na mbwa anamng'ata ili atafute hela, hiyo kazi pia sisi tumeishindwa. Ni kweli uko sahihi kabisa.
Ngumu.
Sasa tunapambana, wanawake ni jeshi kubwa jamani.
Inategemea unatafuta njia kwa njia ipi. Unatafuta hela kwa njia ipi?
Inabidi mtuangalie kidogo, itabidi uniangalie hata hapa kwa 10,000 hata. Hata ametoka jiji kubwa huyu.
Kisha
Kwa hiyo inabidi maelekezo yanyooke.
Sasa niangalie hapa, hata hela ndogo sana hiyo, hela ya pipi.
sasa huwezi, sija kushawishi wewe kuniomba hela live. Mimi nimekushawishi kusema kukuuliza wewe njia ipi ambayo unaamini mnatafuta hela ambayo ni sahihi kuliko sisi, kutushinda sisi. Wewe unajua sisi tunatafuta, sisi tunaendesha
Lakini tunateseka pia, wanawake tunapambana.
Wanawake wanateseka.
mapikipiki, tunapigwa baridi.
Lakini hata pia sisi tunateseka. Amini kwamba kwa sababu kuna wanawake pia wanakesha hata mabao wanafanya kazi mpaka asubuhi.
Wanawake hao.
Ndio wanavalishwa hata visketi vifupi.
Kwa nini umechagua baa?
Kuna wengine wanauza nyanya.
Chagua au mimi ndo nawakubali hao.
Umeona eh? Kuna wengine wanauza ndizi.
Yeah.
Mbona mimi nauza ndizi?
Sasa hizo ndo kazi za kusema labda mimi napambana kupita wewe.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo unakuta ukienda asubuhi kufuata ndizi zako asubuhi, umezirudisha hapo, yani ni ukizuza kwa mafungu fungu madebe, ukitoka hapo yani ni mifupa yote ikavu kabisa.
Hii kubwa sana.
Angalieni hiyo sio, lakini nauza ndizi jamani.
Kwa hiyo tunapata nauza ndizi Justin.
Utachagua ukifika unanunua ndizi au unanunua nini?
Au zimekaaje?
Au utanunua nini? Wanataka epo au
Bwana mshikaji wetu wa Link With bwana, sisi tunapiga story kiroho safi na wewe ambapo tupo bwana, hapa panaitwa Kizumba House.
sambusa.
Ni mazingira fulani ambapo unaweza kupoa kinyamwezi, yani kwamba kama una baby mama, kama unataka kupoa na mchumba, kama Hata masuala mazima ya barbecue nini, unajua bwana, msogea kipande hiki alafu after there bwana utanipanga mshua kitu ambacho nakupanga sasa hivi. Sasa mzee wangu Anta bwana, kuna kitu ambacho kinazungumzika sana kwamba au wewe binafsi una believe kwamba Gen Z ni generation ambayo ina ubunifu na inaweza kufanya makubwa sana worldwide?
Ya, mimi naamini, siamini kama wana ubunifu wowote. Gen Z hawana ubunifu jamani.
Ndio.
Umeona?
Yeah.
Ndio hiyo nilikuwa nasema, nilisema kuna swali nilikuwa nasema kwamba Gen Z wana copy kila kitu, yani maisha yao kuanzia A to Z, yani baadhi yao ni copy. Siwasemi wote kwa sababu niko Arusha na nimezaliwa Arusha, najua kuna watu ambao ni real. Unaona, unamkuta ule mtu anajua kabisa kuanzia kwenye roho, huyu ni real, yani kuanzia mavazi, kuanzia lifestyle yake ni real.
Huyu pure,
Baadhi yao nimeona sana Arusha.
Yeah.
Lakini ukizungumzia labda mikoa mingine ambayo nimetembea na ninavyoona pia mitandaoni.
Yeah.
Baba, watu ni copy baba.
Noma.
Kuanzia chakula mpaka nguo ya ndani watu ni copy.
Watu wana copy.
Mtu ni mzungu. Yaani mtu sio yeye, mtu ni mzungu, mtu ni Lil Wayne na nini. Lakini pia kwenye hata wenye vipaji wanaosema ni madansa au ni wasanii, wengi wao wana copy sana.
Yeah.
Yaani mtu anasikiliza ngoma ya mwenzake nje ambaye hajulikani, anaingia zake studio hapo, kashakula vitu fulani ile vile vile anaitoa.
anafanya yake
Wakati kuna wenzetu Nigeria hapo wana vitu vyao wenyewe, huwezi kusikia Nigeria eti hii ngoma labda alikopi Marekani, ni mmoja mmoja. Ila wana vipaji ambavyo akiimba kweli ndo anashawishi baadhi yao bongo wanaiga.
Yeah,
Unaona? Kwa hiyo Afrika baadhi yao naweza nikasema mimi niwapongeze nchi kama sema South Africa na Nigeria, mimi ndo nchi ambazo nazikubali sana.
Kwa nini ukubali Tanzania?
Nigeria ndo nchi ambayo inaongoza.
Yeah.
Unaona Nigeria ndo nchi ambayo inaongoza nchi yao kuvaa mavazi yao.
Kwa
Yeah, kweli hiyo kweli.
Unaona, kuvaa mavazi yao ya culture zao. Lakini bongo yetu utamkuta labda ni nani yule Mwadzabe? Anaitwa nani?
Dudu
Dudu Kwe ndo peke yake anatrend kwa sababu kavaa ile ngozi peke yake duniani anatrend, Waarabu wanakuja kumshuti na nini, unaona?
Yeah.
Yaani yeye peke yake. Kwa nini wao Waarabu wasije wakawakutaga da? Yaani kuna mtu pale da tu amekulaga tu ngozi yake afu katulia.
Afu kapoa zake.
Au kuna vazi fulani tu kala kitenge chake, mtu kala suti ya kitenge yuko bungeni katulia.
Kapoa nini fresh.
Kapoa bungeni anatoa hoja zake kala suti yake ya kitenge. Nigeria ukiangalia bungeni wanachanganya, kuna mavazi yao kabisa tushazoea, ukivaa unajua au kachapa ki Nigeria.
Yeah, kweli.
Watu wako nao bungeni hivi wanatoa hoja zao zinaenda. Mtu yuko nao darasani anafundisha. Umeona? Lakini mtu yuko zake darasani amekula Jordan, amekula na panti kali, afu anamfundisha mwanafunzi, anamfundisha labda ni uraia sasa.
Yeah.
Sasa hicho kitu utasema kwamba wanaishi kwenye culture, watu wanakopi, yani kuanzia chakula mpaka kuvaa, yani mpaka kwenye mpaka mapenzi wanakopi.
Hiyo ngumu. Ni kweli.
Yani kuna staili zingine tu ambazo sio za sio za Afrika.
Wanakopi mpaka mapenzi Si ndio?
Yani mpaka mapenzi wanakopi jinsi ya kupendana, ana Google style za kufanya kitandani. Ili mradi akikutana na mbaba wake lazima nyingi.
Ashindwe kujiongeza.
Google.
Si ndio?
Ana Google.
Ni vitu ambavyo kweli vipo.
Afrika hazikuwepo. Huwezi kuniambia eti labda bibi yangu alikuwa na hiyo style ambayo unafanyaga wewe. Siamini, nikifikiria bibi yangu alivyo afu nikifikiria unaofanyaga mdada, siamini.
Hazikuwahi kuwa, Unaona hapana.
Sio kweli.
Hiyo ipogo.
Bibi yangu hazifanya hivi. Hivi kakopi.
Hawezi.
Haezi.
Wanaweza. Hakuna jipya chini ya jua.
Toto.
Hayakuwepo jamani, kuna vingine ambavyo havikuwepo.
Yeah.
Vingine vimeletwa na mzungu jamani.
Kabisa kabisa, ni kweli, ni vitu ambavyo unaona kama hiki kidude ambacho mimi nimekivaa hiki juu hapa hivi.
Yeah.
Bwana mimi nikipita kwa naambiwa, mbona umevaa kama babake akina ukwa. Yaani wanakiita hivyo. Yani unajua bwana.
Kwa nini unasema umevaa kama labda Kingwendu? Yani hapa hapa yani.
Yeah, wamenipeleka huko.
Akina ukwa.
Wamekupeleka kule ambapo wenyewe walikopi.
Unajua bwana kweli. Ni kweli. Mimi natamani kujua kwa Toto. Toto, hivi kwenda viral ni kwako wewe ni ndoto, ni dream au unaona kama ni stress?
Ni dream.
Dream.
Tena dream kubwa sana. Sababu nataka niende viral sio kiusanii sana, ila kiela. Yeah, nataka nikuwa nije kuwa
Kiela.
Ujulikane kwamba ni doni fulani.
tajiri. Yes, I love it.
I like that.
Ndio kitu ambacho nakitaka.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Hivi kuna baadhi ya watu maarufu pesa wanazo alafu wanatafuta kwenda viral. Hivi uviral una faida gani mtu kwenda viral? Umeona bwana? Tuzungumzie mtu kama Chief.
God love.
Ni mshikaji ambaye sidhani kama
Mbunge wa Kyela.
Bwana mchizi bwana, tukiangalia bwana tunapomuona social media bwana na yale maunyama ambayo anatuonyesha, anasema kwamba hii noma sana. Ila kwamba kitani kwetu anasema kwamba anafanya vitu ambavyo anataka sasa kujulikana. Kuna benefit ya mtu kwenda viral? Yaani kwamba kuna faida ambayo mtu unaipata ukiwa mtu maarufu hivi.
Faida ipo. Faida ipo kwa sababu pia bila umaarufu pia huwezi kupata, kuna connection fulani vipo kwenye upande wa pesa. Alafu pia kuna labda ulikuwa unauza nguo 20,000. Kwa mfano mimi nilianza kufanya makeup 10,000, lakini sasa hivi nafanya 50,000.
Yeah.
Umepanda dau.
Kwani nilitafuta pia jina, ulitafuta jina kidogo likapatikana, likanisaidia kukuza hicho kipaji changu pia cha makeup. Yeah.
Sawa, mimi sina cha kusema zaidi ya kusema kwamba wanangu bwana, sasa hivi tunaingia katika segment yetu ya huku ama kule. Umeona bwana, huku bwana mimi nakuwa na vitu viwili nawatajia, alafu kwamba kama ni wewe una select kimoja, hatutaki maelezo. Umeona bwana?
Okay.
Tunaanza moja kwa moja hii yetu sote, real love after money. Tukae kwako hapo. Kuna vitu viwili, penzi la kweli au ukae kwa ajili ya pesa after money.
Kwa ajili ya pesa.
Pesa.
Yeah.
Inatosha. Anta sisi tunakaa wapi mwanangu?
Real love, bro.
Real love. Kwa hapa tuna washikaji.
Yeah, that's why I'm single. Yeah, no real love, bro.
Sawa, sawa. Tutaki maelezo yoyote ambayo sisi tunataka.
Pole.
Yeah.
Eti pole.
Pole.
Asante.
Tulipotoka unaenda, tunapoenda tunaelekea wote.
Tuondoke.
Tunakaa kwa J Hunter hapa hivi.
Yeah.
Mwanangu hapa tuna washikaji wawili ambao unapaswa sasa mmoja ndo uhang out naye, yani utoke naye kwa siku hiyo. Tunayo mwana wetu Chino Wanaman, lakini pembeni pia tuna Toto Badi all the way from Badi Nation. Tunakaa kwa nani hapa?
I see. Sikote sasa.
Sasa si mmoja tu ambaye utoke naye.
Aya, si wenyewe wazee sio wazuri kabisa.
Si tunataka mtu ambaye
Ukisema no, labda sijibu ile, sina jibu lake. Si fresh.
Sisi tunataka yule ambaye utatoka naye, utaenda labda Element au mtaenda Masaki, kokote ambapo mta hang out yani.
Mimi ni Chino Wanaman kwa sababu ndo nafanya naye kazi sasa hivi.
Hiyo.
Yeah, lakini imekuwa ngumu kwa sababu pia Mario ndo bosi wetu. Yaani Mario ndo bosi wa wote.
Sawa. Si ndio?
Yeah.
Bwana, hiyo imejitosheleza. Sasa mwanetu bwana, tunaona kwamba unafanya vitu vingi, umetuambia unafanya pia makeup artist. Sasa mimi nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako wewe. Wewe ambavyo unapiga picha yako au kitu chochote ambacho unakifanya kinachokupeleka front mbele za watu. Tuna vitu viwili, filter, makeup. Beta ipi hapa?
Filter.
Filter.
Sorry, rudia swali, rudia swali samahani.
Yeah. Unaenda una mtoko au una kitu ambacho lazima kionekane public, kama ni kokote kule, kama ni social media wapi, kama ni ma interview. Sasa sisi option zetu ni mbili, utatumia filter au utatumia makeup.
Sasa kama ni huko ni makeup. Yeah, lakini sio makeup too much.
So makeup too much.
Kwa sababu
Mimi nimeridhika na jibu lako, sitaki sababu. Si ndio bwana?
okay.
Sasa na chengine kwamba tunakaa humu, tunaamini katika education or talent.
Nani mimi?
Kote kote wote wote tunaanza hapa hapa.
Talent.
Talent. Kwako bro?
Mimi naamini kwenye talent pia.
Talent. Elimu tupa kule. Mimi mwenyewe binafsi bwana naomba nikae huko huko. Mimi bwana watu waache huku kwenye talent huku ndo tutatoboa
Watu bakize.
Au basi mimi niwakatae nini?
huko huko.
Maana kila mtu akiwa mwanasheria atasimama kote kote kweli. Yeah.
Si ndio?
Maelezo yakihitajika.
Itakuwa ni kipengele.
Yeah.
Bwana sawa wanangu. Sasa kitu ambacho natamani hivi Anta mwanangu, umeona bwana ukapewa time, ukaambia bwana sikia mzee wangu kwamba mzungumza chochote ndani ya sekunde 10 tu kuhusu hao washikaji wetu Gen Z.
Yeah.
Nini ambacho unaweza ukawaambia au ukazungumza kuhusu wao?
Mimi cha kuambia wawe watu wa kukubali ushauri pia na wawe watu wa kuthubutu basi.
Inatosha.
Yeah, yani watu hivyo tu inatosha.
Toto tusifeki, inatosha.
Tusifeki basi. Yeah.
Mimi nasema Gen Z bwana tupendane, si ndio? Ile kitu ambacho Anta alisema kwamba love off ni ya uongo uongo.
Ya uongo, yeah.
Tuwekene mambo clean up kwamba tu enjoy kitu love, si ndio bana?
For real, for real.
Yeah.
Hivi mtu azungumzia washikaji katika engo ya mapenzi bwana. Hawa washikaji Gen Z tuwazungumzie katika engo ya mapenzi. Hawa washikaji wanapenda penzi la aina gani au mapenzi yao yanakuaga kwaga vipi? Najua kila mtu ana experience yake hapa.
Kabisa, yeah.
Zimekaaje hapa hivi?
Tajiri yangu hebu anza.
Kwa hiyo nianze mimi.
Tajiri.
Mimi nikiwazungumzia kwenye upande wa mapenzi, naweza nikasema ni watu ambao wamechagua kwamba mapenzi wayapige danadana, yani ni mpira.
Yeah.
Yani wenyewe wamechagua hivyo Gen Z kwamba leo niko kule, kesho niko hapa. Gen Z leo akiwa single, naweza nikakwambia mimi niko single afu kesho nikaamka na demu. Lakini Jumapili nikaamka single pia.
Kabisa.
Umeona zile?
Ndio.
Yani naweza nikasema hivyo kwa sababu wao ni watu ambao wamechagua kila kitu kiende kinavyotaka, sio wenyewe waendeshe vitu wanavyotaka wao.
Yeah.
Yani ikiwepo sawa, isipokuwepo sawa, ikiwa na sukari fresh, ikiwa haina fresh.
Fresh. Baridi.
Baridi.
Bwana.
Ni watu ambao wameganda ubongo Gen Z.
Wenyewe ubongo umekaa hivi yani.
Wakogo hivi yani wanafuatanaga tu hivi. Yeah.
Kwako mwanangu umekaaje hapo Toto?
Mimi naona kwa upande wangu ni tuaminiane tu afu tuweke na wivu pembeni. Yaani watu wa sasa yani hizo, yani tuna wivu sana, yani tuna wivu sana, ni wivu umepitiliza.
Ex. Hapo ex yake aliyopita ndo alikuwa na wivu.
No, sio hivyo, lakini kwa watu wengi sana unaona mimi nimeachana na mtu wangu sababu kanipiga. Unaweza ukapigwa tu umeshikwa hivi. Nishapigwa kibao.
Basi usiendelee
Bwana.
Yes. Kwa hiyo mimi nashauri tu wivu kae pembeni.
atakamata jina.
Wivu kae chonjo kidogo.
Alafu tufanye maendeleo tu.
Tufanye maendeleo.
Kuna wengine wanasemaga mapenzi bila kupigwa, yeye anaona hajapendwa jamani.
Yeah.
Wasichana lakini kwa wanaume wanashangaa mwanaume anapigwa na demu wake, afu demu wake ndo anapiga kelele nimepigwa.
Kweli kweli wapo watu ambao wanasema hivyo.
Mkifika kafuta machozi mchizi katulia. Lakini kwa wasichana nakwambia sisi bila kupigwa sio mapenzi.
Sio kweli, hayo sio mapenzi kabisa.
Kwa hiyo ulipigwa ni kwamba ulikuwa unahimizwa kwamba penzi lipo.
Penzi lipo, si ndio
Usingekimbia.
Hata.
bwana?
Yaani kibao kimoja unakimbia.
Ndio, lazima nikimbie sasa. Ni mimi nimesalimiwa, kwa hiyo unanipiga yani?
Mtu anapigwa mikanda 30 alafu kesho anaamka amkumbatia mtu kalala kifuani. Wewe unatishoka kibao kamoja.
Hivi katika mambo ya mahusiano, nini ambacho kinapelekea Gen Z, umeona bwana, kufanya vitu ambavyo yani ndio kile ambacho tulikuwa tunazungumzia mara kwanza kwamba ana date na mtu ambaye ame over age.
Yeah.
Nini ambacho kinapelekeaga sana? Ni kote kote tunazungumzia wanaume pia.
Kwa jinsia zote?
Sasa Toto, wewe mwanangu naomba wazungumzie wanaume. Kwa nini wanaume wanapenda kudate na wale ambao wenyewe tunawaita mishangazi, si ndio bwana?
Mishangazi.
Alafu mwanetu Anta bwana utawaua, si unajua tena.
Kina dada.
Bwana wote wazungumzia bwana, kwa nini lady wanapenda wale washikaji ambao wenye midude mingi, yani mtumbo wapo nini, mubaba wenyewe.
Yaani baba zao yani. Umeona sasa?
Jamani, hao cha kwanza hawapendi kazi.
Wapi hao sasa?
Wanapenda kulelewa. Hao wanaume wanaopenda mishangazi.
Wanaume.
Hao Gen Z wanaume hao.
Ndio. Wanapenda kulelewa. Mimi nimeshuhudia yani na masela zangu wenyewe ni wanaume lakini wana mishangazi.
Bwana.
Analishwa, anapewa anachokitaka, lakini mwanamke yeye ndo anatoka, anamsindikiza, anamfungia mlango, yeye anarudi.
Ayo.
Kwa hiyo yani hawapendi kufanya kazi kiujumla, hawana hela. Kwa sababu ungekuwa una hela usingekubali kupelekeshwa. Mwanaume ni kichwa.
Usingekubali.
Yani mwanaume ni kichwa.
Okay.
Bwana.
Yeah, kwa sasa ni wanaume wafanye kazi, wakifanya kazi hawezi kulelewa.
Oh.
Unaweza ukashangaa hata mimi mwanamke kumbe msela wako analelewa huko.
Bwana Jihanta, emu tuamalize.
Mimi yani ya.
Kwa nini yani zinapelekaga vipi yani kwamba hao Gen Z wa kike wanapenda sana watu ambao sio generation yao?
Nilikuwa yani generation ya wasichana ambao wameamua kudate nao, kwa upande wa wanaume wamechagua generation ya naweza nikasema miaka labda naweza nikasema miaka 40 nyuma yani. Kwa sababu wanadate na babu zao.
Yeah.
Wenyewe wanakuambia bora kimoja milioni kuliko vinne 10,000. Umenielewa? Yaani bora kimoja milioni kuliko vinne 10,000. Yaani wenyewe wamechagua aje afie ghetto.
Bwana.
Hawataki wenyewe kwenda kufia ghetto kwa sababu wanajua babu zao wanaolala nao, mbabu wa watu ana miaka labda 50, hawezi kwenda kasi ambayo naenda mimi ambaye ni kijana wa miaka 24.
Si ndio bwana? Si ndio?
Yaani haitakaa itokee. Kwa hiyo wenyewe ndio wamechagua kupona na kuchukua hela nyingi kuliko kuumia na kuchukua hela kidogo.
Gumu.
Wewe unakutana na mimi naendesha pikipiki mzee, umechukua 10,000 yangu nilipeleka vichwa 10 kutoka hapa stand hapa stand, napulizwa tu na upepo.
Bwana. Utakubali.
Nakuja naikupa wote wanatarajia nini? Lazima uondoke unachechemea.
Lazima mambo yawe shosho.
Lazima mambo hayo mengine tena, lakini kwa wazee, mzee yuko zake ofisini hivi nini, kwa mwezi anapokea mshahara milioni 28.
Sho kali.
Yeah.
Amekuchapa wewe milioni kama kakupa shilingi 50 afu akakwambia nenda kanywe chai. Afu anaweza ukakutana naye siku mbili siku tatu mko mnaonana tu, unakula fresh, unaondoka na bunda, akufanye chochote.
Yes.
Bwana.
Wewe mimi hapa nakukuta yani hatuendi kukaa sehemu, unaona?
Ndio imetakiwa.
Mimi dereva pikipiki na kuchukua tunapitia chips kavu au mayai labda tunaipitia, hatuendi, haturuhusi kukaa eneo la kuuzia.
Yeah. Hakuna mambo.
Tunaipitia afu tunaenda kumalizana. Kwa hiyo ndio maana wamechagua urahisi pia.
Ukamalize huko.
Wenyewe wanasema wanaume tumechagua urahisi kulelewa, lakini wenyewe ndio wamechagua urahisi mbaya. Kwa sababu huko wanakotumbukia wao kwa kimoja milioni ndio kuna magonjwa mengi.
Ndio.
Umenielewa? Kuliko kule kwa vinne 10,000. Umenielewa?
Si ndio ya.
Yani hao washaharibika hao wazee ambao wanakimbia nao, wana magonjwa kibao.
Bwana.
Yani mtu ana kila ugonjwa afu ndo unaenda Unaishi naye, nyota yake ishafutikaga.
Wameisha.
Kwa hiyo wewe anavyokuwa anakuchapa wewe msichana, nyota yako
Si ndio?
Inafifia.
inachuja kwenda kuanza tena upya.
Kwake.
Mungu amekupa nyota inang'aa wakati ujana wako unaanza, unaona zile inaanzaga kwa ukali, inaenda wakati inapotea ndio umestaafu na kula mafao.
Yeah. Yeah.
Una tena pa kuhitajika ofisini, siwezi kuajiri mtu wa miaka 47. Si unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo ndo hao wamechaguliwa huko kwenda kupoteza nyota zao. Ndio maana unakuta msichana yote ambaye anadate na mbaba afanikiwagi.
Yes.
Chunguza hicho kitu.
Kubwa sana.
Yes.
Manake nyota zao zinachuja huko kwenda kwa wazee ambao tayari zishachuja. Inakujaga hivi nyota afu inakuwa inaondokaga hivi.
Yeah. Down hapo.
Kwa hiyo anapokutanaga na wadada inaanza tena. Inatoka kwa mdada, kwa wadada inarudi kwao.
Mpaka nasogea sogea. Bwana, kitu ambacho umekizungumza bwana, mpaka Toto mwenyewe ameaccept.
Ndio kitu ambacho ameshindwa kuelewa.
Yani amesema yes na 5 amekupa.
Yeah, big five my nigga.
Mimi nikwambie mwanawetu wa Link With bwana, kama umeselect kile ambacho J Hunter ametuambia kwamba tunapata M, lakini kwamba cha mkwezi kilo safi, ila geng geng bwana ndo vile vile za kwetu zinakuwa ngumu ile mbaya.
Yeah.
Na mchongo ambao unafuata sasa hivi bwana, mimi nikwambie tu mwanangu kwamba big yes big no ndo kitu ambacho tunakifanya na washikaji zetu Kizumba House, ndio bana?
For sure.
Bwana mwanangu, kitu ambacho tunafuata sasa hivi bwana ni big yes big no bwana.
Yeah.
Hizi ni vitu ambavyo hivi hapo, hizi ni big yes big no. Sasa hizi hapa hii segment hii mimi nina question ambazo niko nazo.
Yeah. Yeah.
Huyu mshikaji ambaye anacheka, huyu ni mshikaji ambaye big yes, lakini huyu hapa huyu ni yule mwana ambaye big no.
Yeah. Big no.
Yeah. Kwa hiyo sasa question ambayo nitakapoziuliza, kama una accept big yes utanyoosha, kama big no pia utafanya hivyo. Hizi hapa hizi moja kwa moja kwa mwanetu J Hunter, msogezee hapo hivi.
Nisaidie.
Ah, kazito hapo.
Mtoto wa Mama Justin.
Hii hapo hiyo imenyoka hapo, si ndio bwana?
Yeah.
Sijazikariri ila anayecheka na anayenuna ni yupi?
Unaweza tu
Ukaziangalia?
Anaweza
ukaziangalia afu
Yeah.
nikaangalia.
ukaziweka tu hivi chini hivi.
Yeah.
Okay.
Hivi down hivi.
Amuoni tuondoke.
Ziweke kama Toto alivyotuwekea hapa hivi. Alafu wewe utakuwa unaangalia big yes ya big no hapa. Tunakaa big yes big yes big no ya kwanza ambayo tuko nayo leo bwana, inasema kwamba share password, kushare password na mupenzi.
Yeah.
Password, kushare password ya ni benki, simu na mpenzi.
Kunyanyuka siku manze.
Yani nige Toto ya kwake ni big yes, lakini J Hunter bwana big no.
Bwana. Kula chuma hicho.
Tuanze big no hapo. Why mzee?
Bro, yani ogopa kwanza mtu ambaye anaitwaga msichana baba. Yani ogopa sana. Alafu unaamua kumpa kitu ambacho umechagua wewe, ndo labda ndo maisha yako yako pale.
Si ndio?
Una ka account chako cha CRB maybe labda umewekezaga kuanzia huko chuo, au sio, umefika kufanikiwa ambako umekuwa kwenye mahusiano labda kana milioni 14. Alafu kwa vile tu mtu labda akakubusu kidevu na nini, ushapagaa basi unamwandikia mpaka password hizo hapo na nini.
Baby.
Yaani unakuwa sasa ndio hiyo unaweza kusema vijana wa Gen Z hawafikirii. Kwa mtu ambaye hajitambui huwezi kumpa mtu ambaye sio ndugu yako password yako ya benki.
Yeah. Yeah.
Kwa nini usichukue password ukapeleka kwa mama yako?
Well.
Kama mama yako labda akatangulia ukampa huyo hata mama mdogo wako.
Yeah.
Mama yako akikuibia wewe, wewe unapata labda naweza kusema Mungu anakubariki zaidi.
Yeah. Sahihi.
Lakini wewe ukachukua msichana ambaye umemtoa ulikojua wewe akakuibia, ni dhambi pia, kwa sababu wewe mwenyewe mtu ulishindwa kumchunguza mkwendana.
Ngumu ya ngumu.
Kwa sababu mtu ambaye anakuibia hashindi kukuua muda wote. Mtu mwenye mawazo ya kukuibia muda wote anakuua.
Kabisa.
Yeah.
Kubwa sana hiyo.
Yaani kwa hiyo mimi password mzee mbali mbali.
Ni big no kabisa tu.
Tena ukiomba password hiyo siku tunaachana. Password ya aina yoyote, hiyo ni ya Snapchat, hiyo ni ya nini WhatsApp.
Hapo hapo.
Ukiomba password ndo tiketi yako.
Ndo hapo hapo.
Yaani sheria zangu ni nyingi ndio maana niko single jamani.
Si ndio bwana?
Hivyo bwana.
Tuambie mwanetu big yes, alafu umenyosha kwa nguvu.
Okay, sana nimenyosha kwa nguvu kwa sababu mimi naweza nikasema yes kwa sababu kama mimi nina mtoto na mwanaume. Umeelewa? Lazima tuna akaunti, lazima nijue password yake na mimi ajue password yangu. Hiyo ni lazima, sio ombi.
Lazima. Hiyo lazima.
Yaani kwa sababu mkishatambulishana kwa mfano nyumbani, mkaa mna mtoto na mnaishi pamoja, ni tayari mko pamoja, hiyo ni familia. Sio kama mahusiano. Labda kwako wewe naweza nikasema ni no kwa sababu labda hauna familia kama mimi.
Kwa mimi
Yes, lakini ukipata kama mimi nilivyopata unatakiwa ufanye hivyo.
uliko na mtoto unaishi naye? Unaishi naye?
Yes. Yaani tunaishi pamoja.
Okay.
Yeah, lazima tujue password.
Safi, endelea kumpa.
Yaani lazima nijue, yaani kwa nini nisijue? Itakuwa kuna tatizo lipo.
Sio kanipigia unauliza una namba ya askari gani? Kwa nini? Ametoroka na kadi.
Si ndio?
Haiwezekani.
Bwana.
Wewe ukishapata mtoto utaelewa nini maana ya love.
Siwezi jamani.
Bwana. Alafu mbona kama lady Unaona, ndio mara nyingi wanakuwa wanagombania sana kwamba wao wanataka kujua password. Umeona, yani mara nyingi inakuwaga hivyo.
Yeah.
Yani hamtuaminigi au mnahisi kwamba sisi yani zimekuwa kwa
Ndio zinatoka. Unajua kuna muda mnaweza mkaweka hela zikatoka.
Zinaenda
Zikatoka zenyewe.
Wewe unaweza ukazitoa, wewe unaweza ukaenda kuzitumia sehemu ambazo hazieleweki wakati wewe una ndio maana nishakwambia ukiwa na
wapi sasa? Yani
Kwa hiyo ukiwa na password, uko na password kwa ajili ya kulinda pesa au kuwa unachukua kuchukua kwa baadhi ya kiasi, umeona kawigi umeenda kuchomoa laki na 80.
familia. Siwezi. First siwezi kuchomoa hela kwa sababu ya wigi au makeup au kucha. No.
Mkigombana ukitoroka utatoa nauli kwenye kadi yangu.
Hapana. Mimi labda hizo hela tutazibalance tumpe mtoto, yaani tumwekee mtoto kwenye akaunti yake.
Alafu
Yes.
Sawa, mimi sasa wanangu, vijana na siasa. Hii imekaaje? Big yes, big no. Big no. Big yes.
Yeah.
Tuanze kwa big yes mwanangu. Kwa nini vijana na siasa mwaka wa uchaguzi huu?
Mimi naona ni sawa sababu pia wanaleta vitu vipya na wao za ujana, wanaojua wajana wanataka nini, kama sisi vijana tunataka nini, maendeleo ya vijana pia.
Yeah. Yeah.
Sio sawa sawa na watu labda wa zamani kidogo, siongelei sana, lakini watu wa zamani kidogo kuna visheria sheria fulani wanavyo wanashindwa kuachia watu wafanye huru, yani kama talents. Wa watu wa sasa hivi wanaweza kuja wakasema kwamba kuna shule tu za talents.
Yeah.
Yeah, maana kuna wengine hawasomi. Kwa mimi na accept sana wawepo ili pia wabadilishe generation yetu.
Okay.
Yeah.
Kubwa sana. Mwanetu Big No bwana, J Hunter, tuambie.
Naweza nikasema labda kila mtu ana uelewa wake, maanake bongo hazifanani, si ndio? Mimi nimeelewa vijana na siasa kwamba kuna vijana ambao wanaipenda siasa afu hawajui siasa pia.
Okay. Yeah.
Mwisho wa siku wanatumbukia sehemu mbaya. Kwa sababu gani? Kuna hii kauli ambayo ilikuja si no reform, si no nini. Umeona ile? Ile ukiangalia watu ambao ni kitu ambacho hakikubaliki kwa sababu kinatawanya amani ama kinasambaratisha amani ya nchi, si ndio? Kwa sababu ni kampeni fulani ambayo ilikuja kupinga baadhi ya vitu fulani ambavyo kibinadamu ama kwa mtu mwenye akili huwezi kusimama na kupambania kitu kama kile, kama wewe ni kijana ambaye unapenda maisha yako, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu ile ilikuwa inapinga vitu ambavyo wanavijua wao, sio vitu ambavyo labda serikali inavijua wenyewe.
Kabisa.
Mtu yuko hapa Bongo, alafu kuna mtu anaitwaga labda Mange Kimambi yuko zake Marekani, kishaga jitoage huyu mtu kasha kufa kazikwa.
Yeah.
Alafu anakushawishi ambao uko Bongo unasambazaga ule ujumbe fulani ambao labda unaweza ukaleta au ukavunja amani.
Kabisa.
Au ni vijana. Mange hawezi kumtumia mzee wa miaka 57 akamwambia pambana na hii, si no reform, si no nini. Hiyo yote ni siasa.
Yeah.
Anadanganya wale vijana. Kuna baadhi ya vijana ambao wapo tu wanapambaniaga kitu kama hicho ambacho hakina faida yoyote kwa mwisho wa siku kinaweka maisha yao kwenye mkono ambapo maisha yenyewe hayatoshi kwenye mkono. Si unanielewa?
Kabisa kabisa, yeah.
Wewe unaopambana hivyo unajua muda wote kinaweza kikukuta chochote, kwa sababu kuna sheria ambazo watu hawasomi, labda katiba ama sheria hawajaisoma kujua hichi kifungu hutaki kukiingilia kama mwananchi. Ni kitu ambacho labda sheria yetu imepitisha kwamba kuna kifungu ambacho huwezi kukiingilia kama mwananchi.
Yeah.
Acha viongozi waingilie, wapambane na hivyo vitu. Lakini vijana wamekuwa na mioyo ambayo wametapakaziwa vitu, yani wanaweza kusema wanalazimishwa kufanya vitu yani. Vitu vyenyewe ndo kama hizi siasa, si ndio?
Yeah.
Iwepo siasa ambayo tunakubaliana jambo moja kwa amani tuondoke. Lakini vijana wameshindwa. Kwa mimi vijana na siasa jamani. Hebu vijana wekeni kwanza pembeni kidogo yani. Kuwa mzalendo afu usiwe ni mtu ambaye unafatafata kila kitu.
Sahihi.
Yaani kuwa mzalendo, usiwe ni mtu ambaye unakimbilia kila kitu.
Usikimbie kimbie.
Vingine vya moto, si unajua?
Kabisa kabisa.
Huwezi kukimbilia kila kitu.
Yeah.
Kubwa sana hiyo.
Wengi waliokimbia wameumia. Hivyo tu.
Hii imenyoka. Mimi nafikiri kwamba Big Yes bwana, kama design fulani hivi tumeikata. Mimi niwasaidie kuvipokea vidude vyetu hivi ambavyo Vimesupport sisi kupata kitu.
Kabisa.
Umeona bwana?
Yeah.
Sasa kitu ambacho tunakifanya au kitu ambacho tunakizungumza bwana, kwako J Hunter, bwana mimi nilipita katika kupita pita zangu. Umeona bwana, nilipita katika Instagram yako bwana, Instagram page bwana, kuna kitu ambacho ulikiposti kama siku kadhaa nyuma hivi.
Uchokozi. Yeah.
Umeona bwana, ni kitu ambacho naweza nikasema kama kuna imeleta vitu vingi sana.
Kabisa.
Umeona bwana, hiki kitu bwana, noma sana.
Yeah.
Ni hiki hapa hiki, post yako ambayo uliposti 2 days ago.
Kinasemaje?
Umeona bwana, uliposti na maneno fulani hivi ambayo yanasema kwamba niko Arusha, redio za huku vipindi vyao vya burudani hakuna kabisa. Kiufupi, wamiliki wa hizi redio zote hawana kazi ya kufanya.
Wana kazi.
Wana kazi
Yeah, yani ya kufanya kujenga.
wana kazi ya kufanya. Umeona bwana? Ni kitu ambacho umekiposti hapa hivi. Hivi nini ambacho, tuanzie hapa, nini ambacho ulikiona katika hizi media za hapa kwetu Chuga?
Unajua niko Arusha ama tuko Arusha, lakini ukisikiliza hata wewe kijana, ukimsikiliza jirani yako anasikiliza nini, utasikia ni XXL ama The Switch ama Planet Bongo. Wakati Arusha kuna redio kama 10 ama 7 ama 6 maybe naweza nikasema, si unanielewa?
Yeah.
Lakini leo kuna washikaji zangu pia walinifuata wasanii, Louise shout out, Kashaga shout out. Wakaniuliza ama wakaniambia ama wakasisitiza mimi kuendeleza kufanya ama kuongea vitu kama vile. Kwa sababu gani? Juzi nilikuwa kwenye tamasha ile la Mheshimiwa Makonda, alikuwa anatoa zawadi pale milioni 10 na nini. Kuna vijana wamepanda wanaimba, afu ukisikiliza zile ngoma mashabiki na wenyewe wanaimba nao. Au kwenye mashindano nikauliza vipi wale wapanga ni hao, watu wananiambia hawa ndo wanaiti sasa hivi mtaani. Lakini kama wanaiti mtaani wapi ambako ulishaonaga labda wewe udai gani si nini wanaitwa siki na nani wamehojiwa kwenye redio yoyote labda hichi kipaji kika ama vipaji vikaendelezwa. Si unanielewa? Ama hii entertainment ya redio za hapa Arusha inaongeleaga nini yani? Ni kipi ambacho kipo sasa hivi, labda kipindi gani ambacho kipo sasa hivi labda kina kitu chochote tofauti, kama unafanya podcast unapiga story na vijana, si unanielewa? Ni kitu kipi cha tofauti ambacho kinafanyika kikafanya sisi tukasikiliza Umeona zile?
kabisa.
Kwa maana ukisikiliza ukipita mtaani redio zingine ambazo sio za hapa zinasikilizwa. Kwa hiyo mimi nilisema hivyo ili mradi wenyewe waamke au vipi bana, wakimbize watu wasisikilize tena XXL. Leo wasikie Totomodo katoa ngoma, Kashaga katoa ngoma, Fido katoa ngoma, Dogo Janja katoa ngoma, yuko radio fulani leo anahojiwa, ama watu wameenda wamechapa setup kwa Dogo Janja pale au kwa Kashaga au kwa Fido Vato nini, na vitu kibao vya kuongea. Umeona zile? Wapo wasanii kama Fido tuliona amevaa nini shati si la chama fulani na anataka si kugombea, hakusema anachokitaka. Ukiangalia redio ambazo zimefanya naye interview sana nini, Sida ndo amemtafuta masimu kibao anapiga. Kwa nini sio za Arusha? Kwa hiyo Arusha pia naweza kusema wamejisahau, japo watu wametukana sana, wengine mpaka wamekuja DM wanatukana.
Bwana, nimeona miongoni mwa comment ambazo zipo hapa hivi, niliona comment ya Modo.
Wacha wakutukana.
Umeona bwana? Modo bwana, comment yake anasema hapo unamaanisha mpaka Mega FM. Umeona bwana? Kwa hiyo akamtaja mshikaji ambaye anafanya hosting pale. Umeona bwana? Akamtaja huyu mwanetu na mshikaji mwingine ambaye amemtaja. Umeona bwana? Wote ambao amewataja, akasema kwamba mbele anaendelea sasa, akasema wanacheza kwaya pale. Umeona bwana? Ndio unachomaanisha
hapa. Na aliyemtaja mmoja wao yuko mtaani, mwanangu Jozinho, shout out sana, presenter mkali sana.
Sana.
Naweza nikasema madini mengi yamelala mtaani afu madini mabovu yako ndani.
Yeah.
Si unanielewa? Na kuyafikia ndani pia imekuwa changamoto kwa sababu yenyewe hayatoi cheche za kufika nje.
Yeah,
yaani madini mengi ama naweza nikasema watangazaji wengi wakali nowadays wako nje kuliko wale ambao wako ndani.
Si ndio?
Kwa sababu gani? Tukisema mtangazaji mkali hatumaanishi wewe labda una punch kali, una watu fulani, una followers wengi. No, unaongea nini?
Yeah.
Unaongea na kina nani? Redio ikogo, redio sio ya kwako, redio sio ya mtangazaji, redio ni ya msikilizaji. Sasa kama ni ya msikilizaji inabidi pia wasikilizaji wana mashabiki zao, yani wale ni washabiki wana wasanii wao, waoji basi ongea nao, wafuate mtaani huko, nenda kawaoji. Hiyo ndio burudani.
Yeah.
Sio burudani ya kukaga unasoma gazeti leo Wema Sepetu labda akampiga teke Whozu. Hiyo sio burudani bro.
Yeah, kweli.
Ukiangalia labda XXL ama Planet Bongo wenyewe wana mavitu wao, wanafuata watu mtaani, si kuna kitu kinaitwa si kibajaji chetu, si kuna nini. Wenyewe wanafuata watu walipo ambao wameshindwa labda kuwafikia, wanaongea nao. Hiyo ndio burudani. Kwa hiyo aliyomtaja, mimi sikumtaja mtu.
Yeah.
Mimi nilisema kama nimefika afu radio fulani ndo zinasikilizwa sio za nyumbani, hapa kuna shida, na kama kuna shida basi wamiliki wa redio wafanyie kazi hiyo shida.
Kuna kitu
Na kuifanyia kazi. Mmiliki wa redio sio ukashike fimbo. Kuna madini nje makali kuliko yale madini ambayo yako ndani.
Sahihi.
Chukua mavijana nje, kama wewe ni mkali, umeona, unahoji point. Kuna kina wao kina Jozinho ambao wamepumzishwa benchi huko ni wakali.
Yeah.
Wakogo tu nje, wakipelekwa radio fulani wanafanya mapinduzi. Alafu mabosi pia wana hela, ni vile tu wanakuwa wavivu kuwekeza. Ndio maana hata ukiangalia redio za Arusha na za mikoa mingine kidogo kama zilianzaga hivi afu zimefanya hivi, zimelala, kila mtu atakubaliana na hicho. Kuna vitu ambavyo vimekosekana. Au niambie sasa hivi wewe, sasa hivi wewe si mtangazaji?
Kabisa.
Mtangazaji gani au watangazaji 10 wakali hapa Arusha? Na ni kwa nini wanakosekana au kwa nini wao wakose wakati redio ziko zaidi ya 7?
Kweli.
Nenda Dar, ukimwambia mtu watangazaji 90 wakali anakutajia. Kwa nini ni Dar peke yake? Wakati Arusha hapa kuna vyuo vya uandishi wa habari vingi, vina machali wakali wanatangaza. Jazeni watu kwenye maredio wafanye vurugu.
Ndio.
Redio haitaki unyonge. Yaani ile haijatundikwa pale kwenda kusinzia.
Kwa kweli.
Yaani inabidi watu wafanye vurugu, mavijana na mavipaji mtaani, viguswe, watu wa rap, watu wa chanega. Kulikuwa na mavipindi kibao makali ambayo yanasupport vipindi vya nyumbani. Baada ya watu fulani kukaa huko nje ama kupigwa benchi kwa sababu fulani Ambazo wenyewe kuzielewa.
Yeah.
Mavipindi yenyewe yamekufa na vijana.
Yakawa yamekufa.
Vipaji nimekuja kuviona kwa Dipa juzi. Shout out sana kwa Dipa pia na aliyekuwa mkuu wa mkoa hapo Christian Makonda.
Sana.
Kubwa sana mzee wangu. Mimi
Kubwa sana
Kubwa
nafikiri kwamba
walichokifanya.
sana.
hiki kitu ambacho umekimention hapa hivi au umekipost kwenye page yako ni kitu kikubwa sana.
Yeah. For sure.
Yani hata mimi pia naungana na hiki kitu ambacho umekizungumza.
Yeah. For sure.
Umeona bwana, tukizungumzia Arusha yetu bwana, tuna vitu vingi, tuna vipaji vingi, tuna vitu vingi vya kufanya, content
Kabisa.
Yeah.
ni nyingi. Kwa hiyo ni jinsi tu ya kufanya kwamba hawa washikaji waende in town.
For sure.
Umeona bwana, tukimzungumzia Mo Do Toto.
Yeah.
Bwana, kitu ambacho natamani kukijua kutoka kwako, hivi Bongo Queen TZ ni gang ambayo ilikuwa hot au tuseme kwamba ni hot ile mbaya.
Yeah.
Umeona bwana?
Yeah.
Bado ni watu ambao mnaendelea kufanya kazi pamoja au vitu vimestop kwanza?
Bado tuko pamoja.
Yeah.
Yeah, bado tuko pamoja, lakini sasa isipokuwa kila mtu alipata wa mtoto tuka cancel, lakini tuko pamoja.
Shughuli zilikuwa nyingi.
Yeah. Tuko pamoja na nadhani kuanzia mwakani tutaanza kufanya vitu vizuri. Yes.
Si ndio?
Yeah.
Na mtu ambaye alikuwa anawasupport katika zile mambo, kila kitu kiko clean.
Yeah, aliokuwa anatusupport ni ubalozi wa Ufaransa na Ujerumani.
Yeah.
Na bado tuko sawa, maana mwaka jana pia tulitoka kufanya show da. Yeah. Kwa mwaka huu tu ndo tuseme hatujaenda kwenye show yoyote. Yeah, lakini tuko sawa.
Kwa sababu masuala ya kiuzazi uzazi ya.
Yeah. Tunalea kwanza.
Majukumu ya kifamilia.
Aise,
Lakini
Si ndio?
majukumu yakishapaswa.
tuko pamoja na watu wasubirie vitu vizuri. Yeah. Watu wasubirie tu vitu vizuri kwa sababu Bongo Queens ipo.
Yeah.
Yeah.
Tupo na ipo na
Bongo Queen ipo.
Ipo.
inatamba au vipi?
Na inatamba.
Na sisi tunaisubiri bwana.
Safi.
Yeah.
Bwana, tukimzungumzia Jay Hunter bwana, ni mshikaji ambaye all the way from One Man Gang, ni mshikaji ambaye yuko pale.
For sure. Yeah.
Umeona bwana, mnafanya vitu vingi, big up sana kwenu.
Yeah.
Sasa kitu ambacho natamani kukijua pia hivi pale One Man Gang, umeona bwana, of course yani tukizungumzia One Man Gang tunazungumzia wote ambao wako pale, na miongoni mwa watu ambao uko nao pale hivi, Chino ni mtu ambaye pia uko naye close sana.
For sure. Sure.
Mimi natamani kutambua yani mazingira au yani Chino ni mtu wa design gani, maana kwamba kuna vitu ambavyo anavifanya mpaka tunasema kwamba hizi zimekaaje. Chino amekuwa ni mtu ambaye anasupport sana vijana. Chino amekuwa ni mshikaji ambaye yani akiona kijana yote ambaye ana uwezo wa kufanya kitu fulani anamchukua anamsogeza pale One Man Gang. Upo close sana na mshikaji. Mshikaji sisi tunamuona katika social medias. Hem, tuambie basi mwanetu, mchizi ni mtu wa design gani yani?
Yeah. Naweza nikasema ni mtu ambaye ukimuelezea sana unaweza pia ukamkosea. Kwa hiyo inabidi tu useme kwamba ni mtu ambaye ana nafasi yake kwenye kiwanda cha muziki, lakini pia kiwanda cha dancing, hivyo tu.
Tumalize hapo.
Ukimwongelea sana lazima utamkosea, utateleza tu, manake unaweza ukatoa na siri zingine. Kwa hiyo unaweza kusema ni mtu ambaye pia amesaidia sana machali kujulikana.
Yeah.
Unajua zile wengi sana wameondoka kwa sababu ama kwa mgongo wake.
Kuna mshikaji akawa anauliza akasema kwamba sasa Chino ile gang ile crew yote ambayo iko pale yani inakuwa kwa yani wanaishi vipi yani ndio kitu ambacho questions zinakuwa nyingi sana kwa wana.
Wewe umeona yani kwa naweza nikasema kwa mtu ambaye anatazama. Yani muonekano wa mtu pia unatafsiri mtu anaishi vipi, sio? Unanielewa?
Kabisa, yeah.
Kwa hiyo kwa kuona tu wewe mwenyewe na kutosheleza wewe kuwatofautisha na madansa wengine ama na machali wengine wanaishi nje ya gang. Kwa hiyo mwenyewe utatafsiri tu mwenyewe unavyoona kwamba mienendo yake ikoje, muonekano wake ukoje. 2022 alikuwa hivi, 25 yuko vile.
Yeah.
Kwa hiyo mwenyewe tu utajitafsiria ama utajijibu mwenyewe kwamba fresh yani.
Yeah.
Yeah.
Fresh yani.
Hivyo tumalize.
Tumalize, si ndio bwana? Bwana mshikaji wangu Toto bwana, tuizungumzie ngoma yetu ambayo tumeitwaga huko back in the day, ngoma ambayo tumefanya na washikaji wetu hao ambao tumewataja mara ya kwanza, Gang Gang.
Yeah.
Umeona bwana, ngoma ambayo naizungumzia ni Walete. Hivi tukizungumzia Walete, wewe ambavyo unavyoisikia Walete na katika utayarishaji wake, wewe ambavyo mpaka sisi tunaisikia, kitu gani ambacho kilikuwa cha tofauti sana au kilikuvutia sana katika ule mchongo wa Walete?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama ni verse, kama ni production au video nini, scene nini, vitu kama hivi.
Kiukweli ni vibe letu si wenyewe.
Yeah.
Kwa sababu ile Walete ilikuwa ni remix ya Zediwadi, alikuwa ameifanyaga huko Arusha.
Yeah.
Kwa hiyo tulivyofika kule tuka tunaifanyaga live performance.
Yeah.
Ndo wale mameneja wetu wakaipenda, tukaamua kujumuika kila mtu kuandika verse yake tofauti, lakini chorus ilikuwa ni the best na ina vibe.
Yeah.
So Walete, Zediwadi pia ni mtu poa, yani kafanya perfect, ndo amefanya ile ngoma imeenda pia.
Yeah. Nice. Imenyooka.
Yes, imenyooka.
Hii kubwa sana.
Yeah. Kwa hiyo wengine wote pia tumefanya vizuri. Yeah.
Safi sana.
Hii imenyoka. Sasa mzee wangu Hunter bwana, tukurudishe nyuma kidogo.
Yo.
Ilikuwa kama ni Oktoba hivi, sijui ni tarehe 14 hivi, ila tunaizungumzia 2024.
Uko nyuma huko cheche sasa.
Umeona bwana? Miongoni mwa vitu ambavyo yani umekipost lakini pia umekipini pale kati. Umeona bwana? Ile ulioipini pale hivi, alafu kuna yani upo pale Wanaman House. Umeona bwana? Alafu mipira imepakiwa pale, alafu ukaanza kutuonyesha mmoja mmoja.
Mikoko hiyo.
Umeona bwana? Uapo. Kwanza mimi natamani kujua kwamba hivi ilikuwaje mpaka ikawa vile kwamba kuna story ambayo ilikuwa behind kwamba washikaji Wanaman wanazima magari mpaka ikawa vile, au ilikuwa ni vibe au hem tuambie mwanetu.
Hii ilikuwa ni njia ya kuaminisha vijana kwamba kila kitu kinawezekana.
Nice.
Umeona zile? Yaani yeye Chino ni mtu ambaye ametokea maisha, naweza nikasema maisha mabovu hata kuliko mimi labda. Mimi nimetokea maisha mabovu sana. Kwa sababu mimi ukiangalia mimi nimejisomesha kuanzia, yani naweza kusema kuanzia la 7 mpaka chuo mimi mwenyewe.
Yeah.
Yaani hamna mtu aliyekaga hata 100. Mimi mwenyewe, sio ndugu, sio mjomba, sio nani, sio nani.
Nice.
Sisemi labda mama yangu alinikosea ama baba yangu alinikosea kwa kufanya hivyo. Au Mungu akuwabariki kipato. Si unajua zile.
Kabisa.
Kwa mimi nikakimbiaga nyumbani, nikaa zangu mtaani mtaani, gang gang, mapikipiki naendesha, najisomesha hivyo, sio unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo na maisha na yale aliyotoka ni yale. Kwa hiyo mimi nakuwa proud na kitu kama kile kwamba wewe umetoka hivyo kujisomesha na yeye mwenyewe, kwa sababu Wanaman na maisha yangu ni sawa. Yaani story zetu zinafanana.
Yeah.
Yule kaa da mwenyewe, yani hana ndugu yoyote, anapambana, amedance kule, anaenda shule mpaka anaachia shule. Ni maisha alimfanya vile. Alafu mwisho wa siku unakuta ni mtu tu, ni kijana tu mdogo ana magari kama 7 hapo. Kwani usiwe proud bro?
Yeah.
Lazima
Na ile video nilishutiga hata sikuwa sitaki kuposti. Akaja akakuta kwenye simu mwenyewe akaniambia, "Hey, mbona hii video kali hivi?" Akaniambia dhumuni la kuposti, nikamuelezea hivyo, akaniambia inabidi uposti, ina elimu, yani inafundisha.
Yeah.
Niliokuwa na sonao mtaani pia inabidi niwaaminishe na mimi nimefika hapa niwape hasira Kwa hiyo naweza nikasema pia anaweza akawa yeye hapendi kuongea, lakini mimi nimesomea kuongea, kwa hiyo inibidi nifanye pia vile.
kubwa sana. Si ndio?
Mimi ni mtangazaji, nikikuta content yoyote mimi nafanyaga.
Yeah.
Kwa ile ni kama content, that's why imegonga milioni. Unaona?
Yeah.
Imegonga views milioni na inaondoka, inazidi kuondoka kila siku, inazidi kusogea.
Yeah.
Kwa hiyo ingekuwa ni content mbaya isingesogea.
Kabisa.
Ama ningetukana tukana pale, lakini watu wamepongeza, ambao wana roho nzuri wamepongeza, wenye roho za kukunja wameendelea kufanya. Unajua hivi, unajua kuna watu wengine wanatumiaga account fake, ni rafiki yako afu anakuja tu anakudidimiza na comment mbaya kwenye page yako.
Wenyewe. Kweli.
Mradi wewe uende hivi, lakini kwa watu ambao tushaga gunduaga ama tunaotaga kwamba rafiki zetu wanatufuataga na account fake, yani fresh, Kiroho safi.
Kiroho safi. Sisi tunaishi nazo, si ndio?
Unaweza ukawa unaua hivi, unaua sana ujue. Lakini kuna mtu hapendi tu.
Anaona kama jamaa vipi?
Anaweza akaja pale tu akaandika kitu chochote. Kitu gani sasa hichi au mtangazaji gani? Lakini ni rafiki yako kafungua tu akaunti chapo akutukana afu aifute.
Aifute.
Zinatokeaga hizo.
Zipo, yani zipo tu, yani watu wapogo tu.
Wapogo tu
Watu wanaishaga hao. Hao wapogo tu.
Ila watu.
Yani wapogo tu.
Hivi Toto, hem tuzungumzie katika aina ya muziki ambazo unafanya. Unafanya hip hop lakini pia unafanya R&B, nimeona pia unafanya dancehall. Katika hizi aina tatu za muziki, aina ipi ya muziki ukifanya una feel kwamba oh, yani hapa yani una enjoy yani?
Dancehall, dancehall.
Dancehall.
Yeah, man.
Kwa nini hiyo?
Yeah, yani ipo kwenye damu, naipenda.
Yeah.
Yeah, naipenda, alafu pia ni muziki mzuri.
Yeah, okay.
Ukijaribu kusikiliza ni muziki mzuri na ndo muziki pia utakuja kuutawala dunia.
Kabisa.
Kuutawala, mimi nadhani pia sasa hivi unautawala tu.
Iko vizuri.
Yeah, ukiangalia ni uko vizuri.
So mapiano.
Yani. Ama piano ipo, lakini kwenye muziki wa dance bana ni reality ipo yani.
Okay.
Shout out,
So mimi napenda.
Inajitosheleza.
Yeah.
Bwana, kwa kumalizia bwana, mimi natamani ni mtwange swali la kizushi mshikaji wangu Hunter. Lakini pia Hunter bwana utamuuliza swali la kizushi Toto. Kwa hiyo ni cycle fulani ambayo inazunguka hapa.
Lazima tuzunguke, dunia ikizunguka zunguka nayo.
Umo umo. Kitu ambacho natamani kukujua kutoka kwako pale pale Wanaman Gang. Of course kwamba kuna washikaji kibao. Hivi mwana gani ambaye ukipo naye sema da huyu mchizi ni muongo mbaya. Yaani huyu bwana muda wote anakupiga kamba yani.
Hapo Zeusi baba. Gwaju baba, gwaju gwaju. Yaani ni mtu ambaye Mungu amemjalia sura serious. Umeona zile? Yaani kila anachoongea unaamini kweli ni kweli kama umjui. Lakini mzee wa kamba huyo.
Noma sana.
Anafunga sana kamba.
Lazima uingie.
Lazima ujae.
Noma
Shout out sana kwako maniga Gwaju.
Bwana mzee Gwaju bwana, na mimi nasema kwamba big time sana kwako. Mchango kama hii hapo. Kama mtungie la kizushi hapa hivi.
La kizushi.
Mara
Ya mwisho wewe kumwambia bibi wako unampenda ni lini? Mpenzi wako. Na ni kwa nini ulimwambia ama alikupa nini mpaka ukamwambia hivyo?
Wiki mbili zilizopita.
Wiki mbili.
Umeona sasa? Yaani mtu anakuambia niko kwenye mahusiano alafu mtu aliambiwaga nakupenda wiki mbili zilizopita. Na unalala naye unaamka naye. Ndio wanaume mnajisifia mnapendwa.
Yaani hapo mtu kazaliwa amekufa kabisa hapo.
Mpaka password za benki mmepeana.
Alafu bado wiki mbili nyuma.
Neno tu nakupenda limekuwa shida.
Yaani kumwambia nakupenda. Sasa nampenda, si nini nampenda, si anajua nampenda. Sasa nimwambie mara ngapi? Wiki mbili.
Jamani. Huo ni mchezo wa kila saa.
Sasa unakuta kama aje hayupo, yupo kazini.
Si unaendeleaje? Umekula, nakupenda, hapatikani.
Hapatikani. Yeah.
Basi sawa.
Yaani akirudi huko ndo anakuwa yuko active.
Kama hapatikani hapo pole.
Sio
Hapo pole.
Hapo pole.
pole, sio
Hapo pole, yani pole yani.
Ui, unanikatia tamaa, useme hivyo.
Yani pole. Foleni ni nyingi barabarani.
Si ndio?
Sema sio mbaya, tuna share, lakini tumeshasema tusishare.
Na wewe una share sasa. Kama wewe umekubali ana share na wewe una mtu mwingine tofauti, si ndio? Kuwa mkweli.
Toto sawa, toto sawa bwana.
Samehe.
Toto bwana, kama kuna swali la kuzusha ambalo unatamani kuniuliza mshua, mimi niko hapa.
Aha. Unaishi na baby mama wako?
Anataka kuja kuishi kwako.
You have a baby girl.
Basi.
Jamani bwana, nitoe siri sitoe?
Cheche sasa.
Yaani nijibu kweli.
Danganya mzee.
Nikujibu kweli.
Danganya ondoke naye.
Baby mama wangu bwana, mimi siishi naye, alafu mbaya bwana, da yuko mbali sana, yuko mbali sana. Kwa hiyo kwamba design fulani kama au tujipigie promo hapa hapa, kama jimbo likawa wazi, alafu kama alipo wazi.
Angalia baba, sio ukakosa vyote. Hilo jimbo na yeye pia ukamkosa.
Si ndio bwana? Alafu ikawa noma.
Atakosa.
Basi mimi niseme kwamba mama mtu bwana siishi naye bwana.
Kafunga kamera nyumbani.
Bwana, ila kamera za kutosha, masisi nini zinakuwa hivyo.
Modo nishakuwekea ukuta.
Okay.
Bwana sawa, wanangu wa Link With bwana, mimi niseme kwamba ndio vile kama tunaelekea ukingoni, yani kwamba tumemaliza hizi powerful stories.
Okay.
Sasa mimi nina utaratibu wangu ambao mara zote bwana tukiwa tunamaliza maliza mastori yetu bana, na time kwamba ya kuwapa airtime wanangu.
Yeah.
Mwenyewe nasema kwamba ni time ya kujipakulia minyama. Unajua bwana, kama ni artist, kama ni nani, chochote ambacho ungetamani kushare na fans wako bwana, ndio time yako. Lakini pia itakuwa poa sana kama tukiwakumbusha mitandao yetu ya kijamii na vitu vyote ambavyo vinakuhusu wewe bwana, ndio time yetu ya hapa.
Yeah.
Anta mwanangu, tuanze hapa.
Kwa hiyo inabidi nitaje akaunti zangu.
Uje wewe ambavyo utakavyojitambulisha akaunti yako, kama kuna project, kama yule mshikaji ambaye bwana, shout sana kwa Dogo Noma bwana, tuko na manager wako hapa hivi, umeona bwana.
Yeah man, yeah man.
Kwa hiyo
Badere.
anaitwa Badere.
Anaitwa Badere. Badere kwa Kisukuma ni mtu ambaye ana ubaya mpaka akapitiliza, kwa sababu hakuna dansa kama Dogo Noma Tanzania.
Mungu wangu. Bwana noma kweli. Yaani ile Dogo Noma afu imekuwa noma kweli.
Ni hatari, mwepesi sana. Yeah.
Kuna vitu anavifanyaga fanyaga, sio anafanya fanya vipi?
Yule jini kaka.
Alafu Dogo Noma ile Dogo Noma na yule mshikaji mwingine yule alitokea hapa Chuga, Kiss Piano.
Kuna Moshkidi afu kuna Kizipiano. Yeah, Kizipiano pia mkali.
Yeah. Wana ile tabia yao wanaruka juu afu wanafanya wa.
Yeah, misamba ya Kizipiano.
Wanapiga misamba.
Kizipiano taratibu baba utaua.
Bwana, sisi tunahitaji sana, lakini pia tunatamani sana kuitwa manko nini. Kwa hiyo zingatieni basi wanangu akina Dogo Noma, mnavuruka ile misamba bwana, au wana mazoezi yao wenyewe.
Yeah, for sure. Taratibu. Yeah, wale wana mazoezi yao kaka, manake mimi ukiniambia nifanye vile siwezi. Hata ukiniwekea milioni hapo sasa hivi nimeikosa kabisa.
Good time sasa kwako mwanangu, kama kuna project pia Dogo Noma pia hivyo bwana, au Wana Man Gang kiujumla, ndo time ya hapa hii.
Yeah. Yeah. Bwana, shout out sana kwa wote ambao mnatutizama ama mmetutizama, mmefurahi pia Wanyamwezi au vipi? Msisahau kunifollow, mimi natumia Justin Hunter 316 kote isipokuwa Facebook usitumie.
Yeah.
Lakini kwingine kote Justin Hunter 316. Wewe endelea tu kukaaga pale, yani mimi nakeraga kila siku. Yani hivyo, yani ukipenda penda, usipopenda kwenda.
Tajua mwenyewe.
Ndio.
Hivyo tu.
Bwana.
Yeah.
Oh yeah.
Bwana, mimi naitwa official_totomodo.
Yeah.
Ukinifollow pale utapata vitu vyangu vingi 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 sana. Okay.
Yeah, umejitosheleza
Yeah.
Kabisa.
Bwana sawa, mimi niseme kwamba naitwa Aliz na Ali, lakini pia digital platform zote tuzungumzie pia social media zinatumia hiyo hiyo Aliz Ali, lakini ikiwa kipengele sana unaweza tu kaandika Mshua utanikuta pale, au sio bwana? Vigezo na masharti kuzingatiwa. IAA Media TZ ndo mchongo. Mimi nafikiri kwamba sina cha kusema zaidi ya kusema kwamba till next time. Oh yeah.
Yeah.
Bwana, mambo vipi? Kama kawa kama dawa. Sauti ya Mshua kwenye mic na Link With. Au sio bwana, ilivyo ndo ilivyo. Mitikasi kama hiyo, ila kwamba kikubwa.
Hey, Kutana na Ali Zali kwenye Link with Show. Majanja ya kutosha na barisho lipi bro? Bila filter hujafichwa made retirement ya mapro. Story news, my advice na michongo ndo ina flow. Tuna go with God, kila jema on point. Habari zaidi ya 100 na challenge hard and soft. Sem ni moja short and clear kwenye YouTube of course. Double A jina la media, subscribe ufungwe dose. Jumamosi ndo siku 7 kamili net, shiriki hata usishuku, jifunze na kuconnect. Tuna link kwa mastori ya huzuni hadi vicheko, tuna link kwa mastori ya kujifunza leo kesho. Yes, join the team, Link with show kali la pekee. Subscribe hadi channel afu tupate on air. Mzuka mwingi kana sisi ujifunze usipotei. Ilivyo ndo ilivyo, Link with nisha declare.
Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na Link with au sio bwana, ilivyo ndo ilivyo.